Katika pitapita zake Haja ishawahi kufanya kazi SnS pia enzi za njaa. Haja, sasa hivi umenawili mdogo wangu, mambo mazuri.
Bana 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 bana, namshukuru Mwenyezi Mungu bana.
Kipindi kile kwa Zena tupo ulikuwa kijana mwembamba kidogo, ilikuwa shida zile au nini?
Mwembamba kweli kweli. Ai. Sky bana, sikutegemea kama utakumbusha miaka ile.
Ah?
Ilikuwa 2019 round nakumbuka.
Yeah man.
SnS pale bana, da noma sana bana. Ilikuwa mzee, mimi nilikuwa nakuonea huruma mzee.
Kwa nini ulikuwa unanionea huruma? Mzigo niliokuwa nao, timu ilikuwa kubwa sana pale, alafu kampuni haingizi chochote, kampuni ndogo.
Timu ilikuwa kubwa. Exactly. Na kwa sababu pia ulinipa nafasi kubwa. Kwa hiyo na mimi nilikuja kuomba nafasi. So hata yale ambayo nilikuwa napitia pale nikasema bana it's okay.
Yeah.
Mimi nataka kuonyesha uwezo wangu. Lakini bad luck, hali ilikuwa mbaya kiasi cha hata kuonyesha tena uwezo wenyewe ulikuwa haiwezekani kwa sababu kampuni ilibidi ifungwe.
Yeah.
Umeelewa sijui.
Au sio?
Nikupe hongera sana kusema za ukweli, ni moja kati ya moment ambazo nazikumbuka kweli kweli. Ndugu zangu wakina Esco pamoja na Chris Favors, nadhani tumebaki na memory noma sana ya kufanya kazi kwenye mazingira yale.
Yeah.
Mungu ni mwema, sasa hivi unaona jamaa zangu wamenitangulia, wana mtonyo kweli kweli.
Mko pamoja kwa sababu nadhani pesa huwaga sio issue sana.
Yeah, for sure.
Nadhani status na ile credibility ndio jambo la msingi zaidi.
Yeah, kabisa.
Vingine vitakuja, si magari na vitu vingine. Mimi naamini kwamba recognition, utambuzi kwamba wewe ni noma katika upande huu ni vitu vya muhimu, kitu kikubwa zaidi.
Ni kitu kikubwa zaidi.
Nataka turudi nyuma kidogo.
All right.
Kabla ya kukuleta SnS, tulikuwa tunawasiliana sana, ulikuwa unanitumia message na nini. Kipindi hicho ulikuwa wapi? Ulikuwa desperate sana Haja kipindi hicho. Ulikuwa wapi?
Exactly. Okay. Kuna kitu nadhani naweza nikakukumbusha. Mimi nilianza kuwasiliana na wewe muda mrefu wakati niko Ifakara Morogoro, ambako ndo nimezaliwa nyumbani.
Sana. Yeah.
Na ilikuwa ndoto yangu siku moja kuja kutangaza media za Dar es Salaam na zile top 3 medias. Yaani hiyo ilikuwa ndoto kabisa. So wakati nimetoka Ifakara 2017 18 nataka kuingia Dar es Salaam, nilikuwa nakutazama zaidi wewe kwamba utanivusha kwenye hatua zangu, kwa sababu sinaona namna ambavyo umekuwa very supportive, na hongera sana my brother.
Yeah. Yeah, shukran.
Umekuwa ukisupport watangazaji, unawaposti wasanii. Nikasema huyu brother basi kama anaweza kusupport talent, na mimi nilikuwa najiaminia kwamba naweza.
Unaweza. Yeah.
Kwa hiyo ndo nilivyofika tu Dar es Salaam, simu ya kwanza tena nakumbuka nilifikia Temeke pale kwa mzee wangu mmoja alinipokea. Nilikupigia wewe, nilimpigia Said Fella. Nilimpigia na Said Fella nilikuwa naitaka Dizim na Wasafi kipindi kile, sana sana Wasafi.
Yeah.
Na mtangazaji mwingine sikumbuki ni nani. Kwa hiyo nilivyokupigia ukaniambia bana sawa, mimi nimekuelewa, lakini vile vile niliomba nafasi hata kama sitopata kwenye hizo zingine nianze na Simulizi na Sauti. Ukaniambia bana hapa kwangu kidogo sasa hivi pako pamejaa, lakini mimi nikipata nafasi kwa sababu zinatokea hizo nitakujulisha.
Nitakushtua.
Yes. So ukaniambia nikutumie demo, nikakutumia demo zangu kadhaa pale. Nilikuwa nasimulia vizuri sana na ndio kitu ambacho nadhani hata wewe baadaye ulikuja kukipenda. Bana huwezi amini, kuna siku moja nipo Kariakoo na washikaji zangu ambao walitangulia pia hapa Dar es Salaam, nimetoka nao mkoani. Na demo zangu.
Na wenyewe ni watangazaji ama watu wanafanya mishe zao zingine?
Hapana, wanafanya shughuli zingine, wanadili zaidi na nini mambo ya garage ya magari na nini.
Okay. Aha.
Yeah, tena hiyo siku very funny, nilikuwa hapo Kariakoo, nilienda kukutana nao mara ya kwanza. Kwa nikawa nawasimulia kuhusu namna ambavyo nimekupigia simu wewe. Nikasema kwamba bwana mimi ndoto yangu, na kipindi kile kusema za kweli mimi nilikuwa naiwaza Wasafi Radio, Wasafi Media.
Yeah.
Ilikuwa TV kipindi kile kabla ya radio. Kwa hiyo nikasema bwana mimi nimemtafuta brother huyu na huyu na ameniambia hivi na hivi. Akaniambia safi. Sasa hiyo time niko na wao, hiyo siku unanipigia simu mzee. Aja vipi poa, uko wapi? Nikakwambia nipo Kariakoo. Sawa, nakupa namba ya, kuna mtu nampa namba yako hapa wa Wasafi wanataka watangazaji, kwa atakupigia.
Yeah.
Ah bro, hiyo siku bro, ile siku ilikuwa habari njema sana.
Ilikuwa habari njema.
So kweli ilivyokatwa tu simu, after time ikapigwa simu. Nakumbuka alikuwa Nelly Kisanga.
Neli alikupigia.
Yes, Nelly.
Aha.
Haja, vipi? Nimepewa namba yako na Sky bwana. Unaweza ukaja Wasafi? Me like, hey, vitu gani hivi tena jamani? Nilikuwa sina hela. Kaambia wanangu pale na nini, wakanitoaga sijui ilikuwa 2000 kipindi kile.
Upate nauli hiyo.
Pate nauli. Sipajui hata Mbezi Beach yenyewe hii. Kwa hiyo nikapanda basi mpaka Ilikuwa nikashukia shule, akaniambia ukifika njoo mpaka shule, chukua bodaboda hapo, fika ofisini. Basi kweli nikafika mpaka shule, nikaingia Wasafi pale. Kipindi kile ile crew ipo wakina Zamaradi Mketema wale mwanzoni kabisa.
Mwanzo kabisa yani.
Basi nilifika pale na uwezi amini bana, nilivyoitwa kwenye interview ndani, Diamond mwenyewe alikuwepo. Kwa hiyo wakanihoji, nikawaambia, wakahitaji Instagram handle yangu, nikawapa. Bahati nzuri nilifanyaga jingo za Wasafi wakati niko mkoani kama demo tu.
Kama demo tu kujifurahisha.
Yes, na nilishare kabisa mpaka kwenye page yangu.
Okay.
Kwa hiyo wakawa na naniu pia, jamaa walikuwa na mentality ya social media muda mrefu sana. Kaambia hebu tunaomba Instagram yako, wakague je kazi zinapostiwa huko. Kwa hiyo wakawa wanakagua, wamefika chini Diamond mwenyewe akawa anaangalia, akasikiliza ile jingo ile, namuona anasikiliza Wasafi FM. Huyu ni wewe? Nikamwambia yeye. Ah, mbona umechelewa sana kuja mjini kaka? Nikamwambia, bwana Zali si ndo hili sasa. Basi bana, baada ya pale kuna kazi fulani fulani wakatupa task, lakini bahati mbaya haikupita, na niliwaelewa kwa sababu mimi nilibase zaidi kwenye radio na jamaa walikuwa wana focus na TV. Kwa walikuwa wanataka watu wa kuripoti yale matukio, which is mimi sijui chochote kuhusu kamera. Tulipambana, lakini mwisho wa siku ikawa imeshindikana. Kwa hiyo huo ndio mwanzo wa wewe kunipa mapande na kuanza kufahamiana. So baada ya pale nilivyoshindwa kule, nikapata nafasi TBC FM ya zamani ambayo sasa hivi ndio Bongo FM. Na nilienda kumtembelea rafiki yangu mmoja, nilimpokea Field Morogoro, yeye alipata kazi pale. Sasa na demo zangu wakati bado napambana kuzisambaza, nilikuwa nataka kuna baadhi ya vipande nikate nisambaze kwenye radio station, sina kompyuta. Kwa hiyo rafiki yangu akaniambia bwana njoo hapa ofisini utavikata hivyo vipande. Kwa hiyo nilipofika pale TBC nikawa nakata, kuna watu wakawa wananisikia namna ambavyo natangaza matangazo hizi radio jingles na nini. Sema bwana mbona mkali sana. Wewe akikusikia Danchibo akuachi bwana.
Yeah.
Yeah. So kweli wale anaitwa Zara Shaban by the way na Hitsam Kelly. So waka ni connect na DC. Danchibo alivyonisikia tu mara ya kwanza akaniambia njoo kwenye kipindi, ilikuwa Ijumaa. Moja kwa moja on air, natangaza, natoka nje, wakina Sam Kiama wanakuja wananihug, wananikumbatia, wananiambia mzee, wananiambia Sam, wananiambia mzee unakuja kusumbua kwenye media.
No, umeua.
Yaani hiyo siku ya kwanza tu. Kwa hiyo mwangaza ukaanza kutokea pale. Nilifanya after time, kulikuwa na vitu kidogo vilitokea, nikawa nime step back. Ndio hiyo time sasa nikawa nimeanza kukutafuta na wewe kwamba bwana mzee, mimi huku bwana chali bwana, na siwezi kukaa hivi hivi, nifanyeje?
Yeah.
Ukaniambia bwana njoo Mbezi Beach kwa Zena pale. Bwana nakuja sinaona hekalu, nikasema kakaangu amejipata vibaya sana.
Maisha kashajipata.
Yeah, so the rest ndo history mpaka leo hii tupo hapa.
Kipindi hicho Haja ilikuwa sio rahisi. Yaani wewe kipindi hicho strength yako ilikuwa ni sauti, mtu akusikie, sio muonekano, kwa sababu kipindi hicho mdogo wangu ulikuwa umechoka.
For real. Ah, vibaya mno.
Ilikuwa sio rahisi kwa mtu kukuelewa kwa kukuangalia, kwa sababu unajua watu wana judge zaidi vitabu, cover ya kitabu.
The impression yako inavyoonekana, cover ya kitabu ya.
Japo anasema don't judge the book by its cover, lakini kwa kawaida kwenye media watu tuna judge zaidi kwa kumtazama kabla mtu hajaongea.
Sure.
Wewe uwezo wako ulikuwa kwenye sauti zaidi, na mimi hiyo ndo niliona hiyo strength kwenye hata kabla sijakuona. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kwa mtu kipindi hicho kukuona wewe Haja, kwa sababu kwanza ulikuwa mpole.
Akakupa nafasi.
Yani Haja wa kipindi kile na Haja wa sasa hivi ni watu wawili tofauti.
Nimeamua kuchachuka kaka, nimeona mji ukiwa hivi sana hauendi kabisa ya.
Ulikuwa mpole sana. Lakini ulikuwa ukiwasha mic unasikia bana Haja yuko vizuri sana. Na mimi kuanzia kipindi hicho nilikuwa big fan, kwa sababu hata ulivyokuwa unaweza maswali yako, ulivyokuwa unaweza kujadiliana, unajua kujenga hoja, kitu ambacho sasa hivi ndio strength yako, kwamba unaweza hata kama ni kitu mtu hataki kukisikia, lakini kuna namna unajua kujenga hoja. Unakumbuka unajua kuwavuruga watu kwa mitazamo yako hujaanza sasa hivi tu.
Yeah.
Nakumbuka interview na Dully Sykes, eh?
Ah, Brother Sky unaikumbuka hiyo?
Ulimchafua sana Dully kipindi hicho.
Yeah.
Gani huyu?
Ah, I said nashukuru sana kama umekumbuka. Sorry. Ah, issue na Brother Dully bana. Sasa nadhani watu kuna boda yangu mmoja amenileta leo, gari yangu imepata shida kidogo.
Okay.
Akaniambia naenda, nikamwambia naenda kwa Sky, akaniambia ah, brother amekutoa mbali sana huyo. Na alitaka kuone, bahati mbaya ameondoka.
Okay.
Wewe ulinipa nguvu sana ile siku. Nilifanya kitu kwa Dully Sykes.
Comment, mashambulizi ya watu wa Dully Sykes wakaja pale chini.
Yeah.
Nikakufuata nikaambia, Brother Sky, mimi naomba nisifanye tena. Wewe ukaniambia unatakiwa kufanya kwa sababu mimi ndo nahitaji hiki.
Yeah.
Sisi watu wa digital tuna mchezo wetu, sisi ni namba, yani hela zetu ni namba. Kwa hiyo wewe umefanikiwa, usiache.
Kabisa.
Kwa hiyo kutoka pale tena nakumbuka nilivaaga miwani yangu fulani afu nilipiga we hivi mwembamba sana. Basi bwana, na swali nilimuuliza ilikuwa kwa nini unafanya collab nyingi na WCB tofauti na wasanii wengine? Ni kwamba kipindi kile sijui alikuwa na collab na Lava Lava ile. Huku wengine mbona kama umewaacha? Kwa hiyo Dully majibu yake alijibu hakupendezwa na lile swali.
Hakupenda swali.
Ya, kwa hiyo sasa ilikuwa noma. Nakushukuru sana kusema za ukweli. Yeah.
Lakini hiyo nadhani umeanza kuwa na ngozi ngumu tangu kipindi hicho, kwa sababu kwa sasa unachokifanya hauogopi kumkosoa msanii awe mkubwa awe mdogo, na unasema point zako black and white, na hiyo imekuwa ikionekana baadhi ya watu wakikasirika, wengine wanakutumia DM, wana comment pale wakiwa na hasira na vitu kama hivyo. Nataka ni tuanze kuongea hii safari yako sasa hivi kama mchambuzi ambaye uko ni watu wachache sana, yani wachambuzi wa aina yako mko kama watatu wanne, wewe Elmando, nyinyi wawili ndio naona ambao bado umeendelea kuwa na msingi ule ule kwamba mnaweza mkamkosoa mtu hata kama unachomwambia sio kitu kinachoweza kumfurahisha yeye.
For sure.
Nataka nijue ulianzaje kwanza kutaka kusema ukweli kwa hawa wasanii na reaction ya kwanza ulipokeaje?
Okay, so kama ambavyo unasema mimi ngozi yangu ngumu sasa hivi, na nitaisema hivi japo najua watu wengi hawatopenda.
Yeah.
Mimi Sky, mimi ni muumini sana wa hustlers. Mimi napenda sana watu wanaopambana from the scratch. Watoto wa kishua watanisamehe kidogo. Na ni kwa sababu mimi nimekuwa kwenye mazingira hayo. Mimi nimetoka kwenye maisha ya chini sana brother. Chini sana, na bado naendelea kupambana nibadilishe hiyo hali nyumbani kwetu.
Yeah.
Wakati nipo kwenye media nilikuwa namuona by the way Mwijaku pia ameni-inspire kusema za ukweli, kwa sababu ni mtu ambaye anapigana vita nyingi sana kwenye mitandao, lakini akisimamia jambo lake anafanikiwa. Na ndo yeye mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao nilikuwa na wa mind sana. Kipindi kile Diamond anapambana kuvusha muziki huu wa Tanzania kwenda nje, anakuwa nominated kwenye tuzo zile za BET. Tena ilikuwa BET ile. Diamond alikuwa yuko pamoja na Burna Boy, wapo kwenye category moja.
Yeah.
Mwijaku aliinuka na kampeni ya kumwangusha Diamond, asipigiwe kura.
Asipigiwe kura, ni watu wampoteze.
Yes, aliamka usiku nakumbuka na taulo lake na shuka. Amkeni, amkeni, Mwambino hatakiwi kushinda, hatutolala. Sasa zile mimi zilikuwa zinaniumiza kwa sababu mimi Diamond ni mtu ambaye namwangalia kama mfano bora kwa vijana. Ametoka kwenye maisha ya dhiki, amesaidia watu, umeelewa? Kuna sehemu jina la Diamond linatajwa sehemu ambako mimi na wewe hivi hatutegemei, na anaenda kuchukua tuzo hii, anaenda kwenye hizo nomination kubwa.
Kabisa.
Kwa nini huyu anamdogosha? Kwa hiyo mbali tu na hivyo, Diamond alikuwa anapitia mashambulizi mengi sana ya kusemwa kwenye media na kila sehemu. Sasa kwa sababu mimi namkubali mwana namna ambavyo anapambana na fani wake kwenye muziki, ilikuwa najisikia vibaya sana kusema za ukweli. Na kipindi hiko nipo kwenye media. Kwa hiyo nikawa nafikiria, siku moja nikawa nawaza hivi, mimi ni mtu wa namna gani? Mimi ni mtangazaji. It's okay, sipo kwenye media ambazo zinatajwa na watu wengine kwamba ni media kubwa kama ambavyo unajua nature ya shirika. Lakini nikasema na uwezo wa kuongea, hata watu watano wakiniona wanatosha. Kwa nini nisizungumze zile feeling ambazo mimi ninazo kwa fact? Na hapo ndipo ambapo hata leo ukiwauliza wasanii wengi wanakuambia Haji amekuja kuleta changes ya uchambuzi kwa hoja, kwa fact. Yani sizungumzi tu bali nakuja na fact. So kwa sababu hiyo nikasema hapana, nikiona kitu kiko sawa mimi nitazungumza kama mtangazaji kwa kofia ya utangazaji.
Unasema. Yeah.
Ndipo hapo sasa nikaanza kupata ujasiri wa kutaka kuanza kufanya hivi vitu. And then after time, wakati nime Bongo FM sasa imekuja, bosi wangu alikuja na hiyo mentality ya kwamba tunapaswa kuuza mitazamo dunia ya leo na sio kuripoti taarifa. Kwa alinipa room kwamba wewe ukitaka kufanya fanya.
Ndipo hapo nikaanza kufanya. Kwa hiyo mimi ukiniuliza kwa nini nimeanza kuchambua, ukweli ni kwamba nilichambua kwa sababu naona kuna msanii namba 1 Tanzania ambaye ni Diamond, anafanya vizuri sana East Africa na Afrika, lakini ndo msanii anaongoza kusemwa vibaya.
Yeah.
That's why hata kwenye uchambuzi wangu mwingi mwanzoni ilikuwa posti 3 unakutana na uchambuzi wa Diamond. Nilikuwa namdefend mwana kwamba hapana, huyu anastahili kuzungumzwa vizuri, sio vibaya. Why mnamsema vibaya? Ndipo nilipokuja na data sasa kwamba bwana Diamond Tanzania msanii wa kwanza. Angalia numbers kwenye YouTube channel. Ana nyimbo zina views milioni 100 plus. Niambie msanii mwingine yupi? Diamond anaenda kwenye show Dodoma, anatumia private jet, ana watu zaidi ya 5, mabodyguard, mabouncer. Ukipiga hesabu za kawaida unaona sio chini ya milioni 50 safari yake moja. Na vitu vinaonekana. Kwa hiyo kutoka hapo sasa namshukuru Mungu, demand ikawa kubwa, na mpaka nilipofika leo sifanyi tu kwa ajili ya Diamond, nafanya kwa sababu ya tasnia. Yaani unajua imefika wakati haja ni wa kiwanda. Ikitokea umebezi upande mmoja, kiwanda kinakulaumu wewe, kwa nini unabezi upande mmoja?
Okay, so kwenye hizo hoja za kumtetea Diamond Platnumz, kuna muda umekuwa ukimkosoa pia.
Exactly.
Kuna backlash huo unapata pia upande wa hasa kwa watu wa Kiba na wa Harmonize. Unakumbuka kuna siku Harmonize alivyomkosoa Diamond Platnumz kuhusiana na Arena, alivyoongea akisema tunahitaji vitu vya muhimu zaidi kuliko Arena. Uliandika maneno makali sana kusema amekosea kusema hivyo. Umewahi kupata comment ama DM ya Harmonize akikasirika kwa namna ambavyo umewahi kumwongelea?
Yo, shout out to my brother Konde. Bana, huwezi amini bana. Kuna siku moja, ukiachana na hiyo ndakuja kuisimulia. Siku moja nilichambua kitu. Wakati sasa nimeanza kuzingatia. Unajua mwanzo ile ukifanya, huyu nani, achana naye. Kwa nilianza kupata wafuasi sasa. Siku moja nilichambua kitu kumkosoa. Bana, zilitumwa DM kama 3-4 hivi. Pa, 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 za bwana Harmonize. Sasa mimi nilivyo karakta yangu najijua pia. Nikiona vitu vya namna hiyo huwa sifungui kwa haraka. Natuliza kwanza tempo. Mimi sio mzuri wa kujibu kufanya majibizano ya papo kwa hapo, unanishinda. Kwa hiyo mara nyingi lazima kwanza nifikirie, alafu nije sasa na majibu. Hata nikikutana na kitu kibaya, huyu mtu namjibu nini? Ilipita kama dakika 10 hivi zikafutwa zile zote. Yes, nikaachana nayo, nikamtumia tu message Konde Boy, hakujibu. So kwenye kama kuna wakati ambapo watu wengi waliona tumetofautiana ni kwenye ile issue ya Arena. Diamond aliongea kwa wema kabisa. Na mpaka leo mimi nawaambia Konde alikosea mpaka sasa hivi. Japo kuwa mshikaji wangu tunawasiliana sana. Diamond anasema kuhusu issue ya Arena, Harmonize amekuja na hoja nyepesi za kwamba kuna watu wanataka hospitali. Kwa nini usitetee hospitali? Hospitali ipo kwenye wizara ya masuala ya afya. Huku kuna wizara ya sanaa ambayo yenyewe pia inatakiwa kuratibu mambo yake. Kwa hiyo baada ya vile usiku sana, saa ilikuwa kama saa 8 hivi, mimi nachelewa kulala sometimes. Nikaona ameni DM, mzee ni aje?
Yeah.
Kuifungua hivi naogopa. Unajua Sky sikufichi, kuna wakati unapiga vitu mpaka ukikaa pale nyumbani ukisikia paka nje kapita unageuka kwanza, vipi bwana ashatuma watu nini? Umeelewa sijui?
Yeah.
Nikaifungua, naomba namba yako. Nikamtumia, akapiga muda huo huo. Alipopiga cheka sana. Upupu. Kaambia yo Konde Boy. Kwa mimi nikaenda na mudi yake. Da mzee hongera sana. Ah, sikuamini. Sema huyu bwana huyu alichota. Yaani ni kama vile wewe umeiba mbuzi bwana Sky, umekamatwa na mbuzi.
Alafu mtu anakusifia.
Alafu mtu anakuja anakupa na chakula pilau ule. Sasa huyu bwana kaweka sumu nini ile pilau.
Yeah.
Akaambia bwana hongera sana bana. Kaambia kaka kwa nini? Ah, mimi ni shabiki yako mkubwa sana. Una fact sana, una hoja sana. Kaambia lakini umeninaniu pale kaka kwenye comment umenijibu vibaya sana. Kaniambia of course mimi binadamu, kuna wakati ikija naipokea vile vile inavyokuja, lakini unafikiria unaona of course umezungumza kitu cha maana. Kwa hiyo endelea kufanya. Na mimi unajua si comment kwa mtu boya, eh? Akaniambia Wangapi mimi wananisema, ulishaona nimewahi kucomment hivi kwa mtu yote? Nikaambia hapana. So nikicomment kwako maana una kitu mzee. Endelea kufanya na karibu sana anytime ukiwa na jambo lolote ni cheki namba yangu hiyo. Kuwa na amani, fanya mzee, au sio? Nikaambia poa. Kwa hiyo swali lako ni kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao nimekuwa nikigombana nao sana kwenye maeneo mengi ya kimuziki, lakini sio mtu wa kuketch, ni mtu poa, na nadhani imekuwa ni character ya industry.
Yeah.
Na ni kwa nini? Kwa sababu tunafanya kitu sahihi. Watu hawapendi kuambiwa ukweli, lakini huwezi amini, baada ya muda mtu anatafakari, anaona da, alichosema haja kina maana. Kwa hiyo kutoka pale sasa anakuwa mshikaji wako. The same apply kwa Rayvanny. Rayvanny siku moja niliwahi pia kuzungumza kitu. Alikuja juu sana. Kuja juu, maneno mengi sana DM. Lakini kuna siku alifanya kitu nikamuelezea, kanipigia simu. Alienda kufanya show yake Sudani ile, akajaza watu wengi sana. Bana haja sasa angalia hii, afu nenda kaongee. Sold out na nini? Nikaambia hongera sana. Na wanakuja wanasema bana unafanya kitu noma, inasaidia kukuza industry. Tuendelee kuja na fact na data na vitu kama hivyo.
So Doto.
Doto Magari ndo mtu ambaye nampenda sana pia kaka yangu. DM ya Doto ndo ilikuwa ya moto zaidi, kwa sababu Doto Mswahili.
Mshamba wewe.
Ah bro.
Una Christmas mbili tu da.
Issue yake na bwana nani Dogo Rema kipindiko ya moto.
Mshamba wewe.
Bana alikuja DM, bana alinipiga maneno na vingine sikuposti, nikaviacha. Nikasema bwana mimi, nikaambia mama mtoto wangu, nikamwambia bwana ukiona lolote limetokea basi bwana ujue ndo mambo kama hayo. Mimi Sky mpaka nilikuwa naogopa kutoka Bongo FM kurudi nyumbani jioni, kwa sababu pia kipindi kile si unajua bado tunatumia usafiri huu wa umma na nini.
Yeah.
Kwa hiyo noma sana.
No, okay. Ilitokea pia issue ya Diamond. Ulienda kwenye interview ya Diva mwanzoni, wakati bado yupo pale. Alafu nikaona wamekuweka kikao kabla interview. Interview ilifanyika kesho yake nadhani.
Exactly.
Diva, Kim wakakusuta sana pale kwa sababu uliongea kitu, yes, kwa sababu uliongea kitu ambacho kwa Diamond kama ulimkosoa au sio?
Eliomi alikuwepo pale. MVP pia alikuwepo pale.
Ilikuwaje, ulijisikiaje kwa sababu walikuwa kama wanakuattack kama ilikuwa friendly tu?
No, ile ilikuwa nzuri kwangu mimi. Huwezi amini.
Lakini walikuwa serious, yani walikuwa kama wamekachi hivi eh?
Of course. Of course. Sana, sio kidogo. Ilianzia kwenye issue ya Zuchu. Zuchu ameniblock unajua mpaka leo eh?
Ah.
Yeah. Namwambia tu Zuchu hii tabia iache. Kwa sababu hata walifanya ile Imbeju Masterclass yao, akasema Diamond Professor akaitwa mara ya mwisho akasema bwana msanii upaswi kupanic ovyo ovyo, kublock watu na nini. Chukua vitu sikiliza, ukiona na hoja fanyia kazi, unless otherwise mwache.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nadhani mwepesi sana wa kucatch. Sasa Kim anafanya kazi na Zuchu na Diamond pia, lakini Mosi yuko na Zuchu. Niliwahi kutoa mtazamo wangu kuhusu issue ya malipo ya Chani walivyoenda kuperform Kenya kwenye yale mashindano. Zuchu alitumia ukurasa wake kuwa attack na nini kwamba hajalipwa pesa. Kwa mimi nilikuja na hoja tu kwamba so, nini, sheria ina nguvu zaidi ya social media, na wewe kama msanii image yako lazima uiprotect. Ndio tulikuwa tunazungumza hapa. Changamoto umekula ugali dagani wewe, lakini brand ya upupu ama ya Sky ya Zuchu inabaki kuwa clean, iko safi. Kwa hiyo nikasema kama record label ilipaswa kutumia wanasheria wafuatilia haya mambo, sio yeye kuja front. Anaweza akastua watu wengine, makampuni mengine kufanya naye kazi. Masuala ya kucheleweshwa malipo yapo tu. Anawaza mtu, je, tukimvushia wiki moja au kinawaka tena kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna watu hawapendi hizo back and forth. Kwa hiyo nilishauri hicho, ilikuja vibaya, ikaonekana mimi bwana nimezingua. Lakini vile vile kuna issue fulani fulani zinatokeaga hata za Diamond nazikosoa kuna wakati. Kilichotokea pale wakawa wanadai kwamba kwa nini hau cross check na management? Yani kwa nini unakuja front unazungumza vitu bila ku cross check na management husika? Mimi nachotambua Sky, ku cross check ni muhimu na inapendeza, lakini unajua kuna wakati uchambuzi ni analysis.
Kwa jicho lako wewe.
Yani mimi sasa hivi nahesabika kama mtaalamu wa burudani. The same applies kwenye michezo, kwenye siasa, habari za uchumi, sio?
Yeah.
Linapotokea jambo sijui bwana Kim Naye sijui amemuua nani huko Marekani, umeelewa? Anatafutwa mchambuzi wa masuala ya kisiasa kwa jicho lake yeye anaona nini? The same ninavyofanya mimi ndo maana ya uchambuzi. Kwamba bwana Kwa Zuchu alichofanya kutokea kwenye mitandao kuzungumza kuhusu malipo sio sawa. Kwa maoni yangu alipaswa afanye hivi na hivi. Kwa hiyo ukishapiga simu manake umeua uchambuzi, wewe hauchambui tena, unaripoti taarifa. Kwa hiyo natamani pia watu wengi waelewe hiyo. Uchambuzi ni analysis ya mtu, maoni binafsi ambayo yanatumia data na uzoefu.
Yeah. Na sio sheria kwamba ulichokisema ndo kilivyo, ni mtazamo wa mchambuzi.
Exactly.
Okay. Hata kama yeah.
Kwa kutumia data ama uzoefu binafsi, by experience.
Mhm.
Nipo kwenye industry miaka 20 let's say. Najua vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo sio kauli yangu sio sheria. Ndivyo ambavyo nilikuwa nimewaambia. Sasa ile kwangu mimi ilikuwa nzuri kwa nini?
Mm.
Kwa sababu hapa kati watu wananishambulia sana. Ilikuwa wananishambulia wakiamini kwamba mimi natumika na WCB. Kwamba bwana pengine nalipwa na WCB. Niwazungumze zaidi wao tena kwa mazuri. Sio kama umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo huwezi amini mimi nilivyowekwa kikao na akina Diva pale, Liliomi huku, huyu nani Kim, mimi mwenyewe nilikuwa nimeshangaa. Yaani unajua kuna wakati unasema unaambiwa maneno mpaka mwenyewe unaamini kwamba inawezekana kweli mimi napendelea, nawapendelea wa mabwana.
Yeah.
Umeelewa sijui.
Mhm.
Lakini ile reaction ikaja kuonyesha kwamba kumbe hata hao ambao unawapendelea wenyewe pia wanakumind. Na ndo nikaupitisha uchambuzi pale kwa kuamini kwamba hutakiwi kupendwa. Ukitaka kupendwa unapotea kwenye industry. Ibaki hivyo hivyo. Wanaoamini kwamba unawasifia na wao pia wanakumind. Kwa hiyo yaliongelewa maneno mengi sana pale na ikaonekana nikaitwa snitch pale mimi. Msuto mkubwa kwamba we snitch bwana, unauma na kupuliza. Sasa najiuliza like snitch, mimi na nyinyi tuliingia makubaliano yapi? Hakuna makubaliano tuliingia. Mimi sio mchambuzi wa WCB. Mimi sio mchambuzi wa Next Level wala Konde Boy. Mimi ni Haja, nachambua kinachonijia kwa mtazamo wangu. Inawezekana ukafanya mazuri msanii, WCB ikafanya mazuri 100, nitasema mazuri 100 hata kama ni mwezi wa kwanza mpaka wa 10. Ukifanya vibaya 100, nitasema hayo vibaya 100. Kwa hiyo wao wengine, mfano mtangazaji kama Diva nadhani alifikiri kwamba mimi ni kibaraka wa WCB, which is nikaambia hapana. Na kuna swali aliuliza, au unalipwa? Nikamwambia mimi hapana, mimi silipwi. Kumbe Diamond analipa watu na msemi. Sijui kama Diamond analipa watu.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo baada ya muda ndo hivyo, na ni changamoto sana Sky, kwa sababu ni kitu ambacho una uwezo wa kupoteza mahusiano na watu, lakini vile vile unaweza ukajenga mahusiano mazuri na watu. Leo anaweza kawa Zuchu ama Diamond mwanao kweli kweli. Ah, bwana aje bwana. Siku ukimbomoa yeye kama binadamu akijisikia vibaya, unaona anakupunguza.
Anakuona, yeah, ana mind.
Na kuna naona wengine wananipunguza.
Na unaionaje hiyo? Unaona nani amekupunguza sofa? Ambaye yani ni kama amesha, okay, tunafahamu Zuchu tayari amekublock, kwa hiyo bado ana hasira na wewe. Kuna mtu mwingine, msanii mwingine ambaye amekumind kabisa mpaka leo? Nenga hujawahi kukosana naye?
Nenga sija, ila Nandi
Nandi anaenda kumind eh?
naye alini block muda mrefu sana, lakini namshukuru Mungu juzi hapa tumemaliza tofauti zetu. So sisi ni marafiki sasa hivi.
Kazi yako ngumu sana mzee.
Bro, na najaribu nikiwa narudi kuzungumza nao nawaambiaga kwamba jamani, hii kazi yangu mimi ndio ipo hivyo.
Eh?
Kwa hiyo hata kama mshikaji wangu vipi, mfano nahudhuria mapati ya kina Mario, Toto Badi Element na nini, wakina Mbosso wanangu, bana ukizingua hata kwenye hiyo party, asubuhi nimewasha kamera yangu, mic yangu 60,000, moto nyuma unawaka, nakwambia jana maandalizi ya party yalikuwa yamezingua.
Mm. Unamchana.
Kwa hiyo waelewe hivyo.
Eh. Okay. Lakini unaizungumzaje hiyo mentality kwamba msanii anataka tu asifiwe, akishauriwa kitu ambacho yeye anatakiona ni kibaya hapendi? Yani kama hivyo unavyosema, unaweza ukamsifia 99 lakini ukamkosoa moja, tayari anakufuta, anakublock ama anaku-DM ama au watu wake wanakumind kama hivyo.
Moja tu ya Okay, unajua kwa nini hiyo? Kwa sababu kuna kitu kinaitwa uchawa.
Mm.
Yaani uchambuzi umeelekezwa kwa mbali kwenye eneo hilo, kwa sababu tunasifia, na tukisifia tunasifia kweli kweli.
Mm.
Tunaponda, tukiponda tunaponda Kweli kweli. Sasa machawa wengi si walikuja kwa mtindo huo pia wa kusifia. Kwa hiyo ukionekana unasifia sana sehemu fulani, wewe unaonekana chawa. Na mara nyingi machawa wanang'ang'ania sehemu. Kwa hiyo mfano mimi nilivyoanza, kama ambavyo nilikusimulia, nilianza kumtetea Bwana Simba nikiona kwamba anasemwa bila watu wanamkosea. Kwa hiyo mimi automatic watu wananiona mchambuzi chawa wa WCB. So once unapo wenyewe pia unapowakosoa na wao wanakuchukulia hivyo kwamba haja huyu mwanafamilia wetu huyu. Sijui kama umeelewa.
Yaani kama hauna mamlaka, hauna uhuru, haupasi kuwasema vibaya sababu ni mtu wao. Wakisha kujitengenezea hivyo kwamba huyu ni mtu wetu, mbona amekuwa akitusema vizuri leo amekuwaje?
Kwamba huyu mtu wetu leo imekuwaje?
Sio kawaida.
Kanunuliwa nini huyu?
Ehe.
Sijui kama umeelewa hiyo. Kwa hiyo sasa ikishageuka hivyo hata wao wanakuchukulia wewe ni adui.
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa adui wa msanii ama kikundi cha msanii, mashabiki zake na watu wengine. The same. Unasema okay. Akikuona na huyu labda pengine unafanya vizuri, anaweza kaibeba hiyo kwamba ndo maana, umeelewa? Lakini mimi bwana Sky, being honest, mimi kama Haja, mimi ni mtu free. Mimi ni mtu free. Eris Mzava juzi alikuwa analalamika kuhusu Rayvanny kwamba mbona Haja, Suma, Pimbi wameonekana Retro Tour Arusha. Mbona wananunuliwa hawa? So which is mimi sikwenda Arusha kwa mimi sijapelekwa na Diamond Arusha.
Ulienda mwenyewe kufuata content.
Nilienda na taasisi nyingine na wao ndo walinichukua. Kwa hiyo wakaniambia nenda kachukue content, lakini angalia pia kinachofanyika. Mimi mpaka natua Arusha sijawasiliana na Diamond wala management yoyote ya Diamond. Na inawezekana hata wenyewe wameshangaa tu. Mimi nimefuata Beka Mipango Arusha namsalimia, upo? Nikamwambia yeye nipo kaka. Karibu sana. Sio kama umeelewa. Lakini watu hawajui, wanahisi kwamba hawa wanatumika, which is wrong. Kwa hiyo wajue kwamba Haja ni wa wote. Wewe una event yako, unasema kwamba bwana natamani Haja aje kuangalia ili akichambua achambue kitu kinachoonekana. Njoo mezani, lipa ticket ya ndege, accommodation, mimi nitakuja. Kwa hiyo sipo kwa ajili ya mtu fulani, nipo kwa ajili ya kiwanda cha muziki wa Bongo Flava.
Ulijifunza nini kwenye Retro Tour? Ulichambua na ilikuwa positive zaidi? Kuna vitu vingi ambavyo vilikusurprise, eh?
Sana sana. Show za Diamond nahudhuria hizi hazizidi tatu. Mimi sio mtu sana pia wa kutoka kwenye mashows na nini.
Yeah.
Ya Arusha bro, Retro ile unajua kuna kauli wanasema huku usije utaacha ndala. Unajua hiyo eh? Diamond anachofanya kwenye Retro anawaambia wasanii wengine huku msije mtaacha ndala. Nilichokigundua ni kwamba vitu vingi Diamond anavifanya kwa sababu ya industry, sio yeye. Yaani anachofanya leo Diamond kinamsaidia Alikiba, kinamsaidia Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Marioo, Zuchu, Nandy na wasanii wengine. Na nakwambia wenyewe pia wanajua. Huu pia unaweza kuwa ukweli mchungu hawataki kuusikia, lakini ndio ukweli. Kwa nini? Kwa sababu Diamond hii Retro ukiangalia anakuja kubadilisha mfumo wa shows. Anaondoka kwenye kufanya show za viwanjani za elfu tano tano ambazo mtu yeyote wa kima cha chini anaweza kulipia akaingia. Show ya Retro unaona kuna watu fulani, hadhi ya watu fulani ndo wanaoingia, kwa sababu kiingilio kima cha chini unaambiwa shilingi 50,000, cha juu milioni 5, meza zipo na uwanja unajaa. Sasa leo hii nani msanii nani ameshawahi kufanya show shilingi 50,000 na kima cha juu shilingi milioni 5 na akapata matokeo kama yale? Kwa hiyo nime experience kwamba huyu jamaa kwanza ana nguvu kubwa sana. Mimi nawaambia Wakenya wanamtaka, kulikuwa na hizo story una Diamond kama wanamiliki wao kweli brother, wanamtamani. Na kuna Wakenya wengi ile siku Arusha wametoka Kenya wamekuja Tanzania, wanasema
Nilimuona mtangazaji maarufu sana Kamene Goro. Mtangazaji alikuwa Homeboys nadhani, akawa Kiss. Noma kabisa, like she's big there. Nilimuona kwenye hiyo Retro ya Arusha.
You feel me? Sasa huyo ni sehemu tu.
Yeah.
Kwa hiyo ukiitazama ile show ina gharama kubwa, na huenda Diamond pale hata anapata hela ndogo sana. Ukisikia bwana kwambia mimi show inalipisha milioni 100 ndani, unaweza kusema bwana mbona hela nyingi. Nilivyofika nimegundua kwamba bwana huyu jamaa anaweza kaambulia hata milioni 20 tu kwenye account akabaki nayo.
Kwa sababu gani?
But maandalizi yana cost.
Investment. Niliongea na Stamina pale, akaniambia yeye mwenyewe akamwambia, kaka huyu bwana achana naye. Timu ya watu almost 70 wanatoka Dar wanaenda Arusha kwenye show moja. Wengi wanapanda ndege hawa. Msafara wa Diamond anatumia V8 latest ya Arusha na mikoa mingine yote. Zaidi ya 5 zinatembea barabarani Sky. Ana crew ya walinzi sijui 10 wale. Stage tu pale anapoperform kwenye stage ukihesabu watu wanafika 30 kwenye stage yake. Wale back vocal, saxophone, dancers, walinzi wanaomlinda, mameneja wako pembeni.
Yeah.
So you can imagine. Kwa hiyo experience mojawapo ni kwamba anaupambania muziki wa Bongo Flava ili wengine sasa watazame wapate hasira kwamba hata nyinyi mnaweza mkafanya kitu cha namna hii. Lakini vile vile jamani, hard worker. Bro, nadhani wewe unamjua Diamond.
Yeah.
Lakini kaka Diamond anachofanya, kila anachofanya ni kama ndo anaanza muziki leo.
Haridhiki.
Mimi nilienda na nikasema hiyo siku naenda ku experience. Wakati nimefika Arusha, jamaa zangu wa Tala Waves ambao walinipeleka wakaniambia, ilikuwa siku moja before, nikauliza, ilikuwa mpaka saa 2 usiku hajafika Diamond kwenye sound check. Nikauliza huyu jamaa anafika saa ngapi? Mimi nataka nimsubiri. Wakaniambia uwezi wewe. Diamond akifika hapa sound check ya malizi unaenda kulala. Nikasema poa, mimi leo nasikilizia. Chukua makoti yangu nini, kala zangu, nikapoa zangu pembeni kimya. Saa 4 hivi Diamond anaingia pale. Kuna crew, shikaji zake na nini, kina Manara. Bwana akapanda kwenye stage. Sky Diamond anafanya sound check kama show. Saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8 mimi namuona Diamond yuko stejini. Bro. 8:30 mimi nimeacha ndala.
Ukasema bora nikalale.
Na nilirekodi hii video. Nikasema jamani, mimi nilikuja kushuhudia kilichozungumzwa na watu wa Tala kwamba huyu bwana anapokuwa kwenye stage, kwenye sound check, watu wanamkimbia. Yaani ile team kuna baadhi ya watu wanaondoka.
Wanachoka.
Basi kweli nimeona, kwa nikagundua kwamba okay, na anafuatilia kila kitu. Ile light pale, ile pale itoe, iwe hapa, sauti, yani yeye mwenyewe ana deal na kila kitu. The story nisimulia Maneke siku moja alikuwa anarekodi naye studio. Akifika yeye anafungua kufuli lake. Anabana mlango, anaingia studio na ana uwezo wa kupangua wimbo wote hata kama mmemaliza. Ndicho nilichokiona pale. Kwa hiyo niliacha ndala, nikasema jamani, Diamond yupo kule, akazima taa pale, nafikiri kuna maelekezo alikuwa anatoa kwa watu wake. Tukutaneni kesho. Sasa siku ya show yenyewe, hii technique watu wengi waitumie. Diamond akianza show, anaanza na vibe, lakini anavyomaliza show ni mara mbili anavyoanza. Ile inakupa hamu wewe.
Anamaliza kwa energy zaidi.
Wale Tala hizo walimfungia vitu fulani kama moto hivi mwishoni pale. Afu zinapigwa zile ngoma zake kali zile. Bana anaimba moto unawaka juu, hata wapembeni pale mna feel joto, unapata vibe. Na achoki, anaimba taratibu juu kawaida, anacheza, anasimulia watu. Kwa hiyo mwisho mpaka anamaliza anatoka kwenye stage Diamond, uamini kwamba he, ndo ameshuka. Na hiyo tayari unakuta saa 10, saa 11. So hii ikifika wakati umerudi tena kwenye show, watu wanaikumbuka ile moment ya mwisho. That's why unaona akitokea kwenye show kila mmoja anatamani kwenda kuhudhuria kwa sababu aliwaacha na kiu kubwa.
Yeah. Umeshawahi kuongea kitu kuhusu kazi za Alikiba na likaleta hasira? Na kwa sababu watu walikuwa wanahisi kwamba labda huku umenunuliwa, kitu ambacho umesema sio kweli, na wao wenyewe waisha kumind upande wa WCB.
Yeah. Exactly. Yeah. Na hata wakati fulani ile WCB alivyo mind, nikasema sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani jamani?
Kila mtu hakutaki.
Maanake sasa ndo nimeharibu maisha yangu au? Huku kwa kaka yangu Kiba inaonekana mimi adui, kwa Konde inaonekana mimi adui. WCB tena wanaambia mimi huko snitch, kikao watu wamenisema. Kiba na miongoni mwa wasanii ambao tumepata bahati kubwa ya kuwa na wasanii ile pure talent, vocalist, musician, ana sauti kweli kweli, mbaya, na ametangulia kwenye game.
Since 2008 anafanya ile 18 na kina Rakeli, si mchezo, anafungua verse.
Yeah.
Na appreciate Kiba. Nilianza nadhani mitazamo yangu ya mwanzo kabisa ikuanza kumfurahisha, na naelewa kwa sababu ndo kitu kipya, lakini after time uko mbele naona management yake tunawasiliana na nini. Kwa kuna kitu niliwahi kukizungumza na mimi Kiba, mimi waga nina pressurize kidogo achangamke, kwa sababu anamuona mdogo wake namna ambavyo anapiga hatua. Kwa hiyo nasema, King bwana, wewe ndio unatakiwa hivi vyote uanze wewe, huyu afate, inakuwaje? Kwa hiyo kuna siku moja tulienda Dodoma, ilikuwa kwenye event moja ya chama. Baada ya kutoa mitazamo na nini, Alikiba alinipush ile Dodoma ile, kuna picha moja nilipost nadhani ile, na niliandika ukurasa akisema mimi wala mwanahabari lazima niseme bwana malalamiko yangu, na alikuwa na room ya kuzungumza na mimi lakini alivyoniona, kaka mimi Kiba bwana, akanikataa.
Yeah.
Na bad luck nilijisikia vibaya kusema za kweli. Alivyonipita mimi mbele akaenda kuhojiwa na media yake. Kwa nikasema tu kama ilikuwa hataki kufanya interview kabisa, basi hata hiyo media yake asingefanya, lakini kunipush kwenye hii media manake kuna kitu hakiko sawa. Na the fact hunipush mimi, unaipush Bongo. Mimi nimeshika logo ya Bongo, sio Upupu Podcast. Kwa hiyo yule ni Bongo. Lakini nadhani anaelewa anachofanya, na hata kwenye mazuri mengi nimekuwa nikiyazungumza, nampongeza sana vijana wake, nawapongeza. Kwenye changamoto nasema bwana Kiba vipi bwana, mbona umesaini msanii hapa mtima wangu, wiki tu hayupo tena, inakuwaje bwana? Sasa record label itaendeshwaje hivi bwana? Huyu atakiwaje kupambana na Zuchu huku vipi? Ni vitu vya kweli ambavyo tunavizungumza, japo ndo hivyo.
Yeah.
Unajua wasanii wengi washazoea kukaa na watu wanaowasifia peke yao, na ndo crew yao yote.
Ndio maana uchawa ni kitu ambacho kinakuwa sana, kwa sababu watu wanapenda hilo sifa kuliko kuambiwa ukweli.
Bwana noma, sifa zaidi kuliko kukosolewa. Kwa ukimkosoa unaonekana huyu katumwa huyu.
Unapunguzwa.
Yeah.
Okay, kuna hiyo sasa hivi wasanii wengi sana kwenye nyimbo zao wamewataja wachambuzi na wanawataja kwa negativity, yani kama mieyusho fulani. Joh Makini, nimeshasikia kwa nani mwingine, Nenga, Billnass ishasema, na mwingine rap ule wa Mbeya anaitwa nani?
Kuna Joe Billnass, Izobi,
Hapana, nani huyu? Msamiati amewekwa.
Samiati ya.
Kwa hiyo imekuwa hivyo, wachambuzi, mtu kama Dudubaya pia anawachukieni sana wachambuzi. Unadhani kwa nini? Unasikiaje kuona kwamba wachambuzi mnachukuliwa kama watu fulani hivi mieyusho?
Okay. Najisikiaga vibaya kwa sababu mimi, unajua mimi nimejicategorize huko kabisa. Mimi nasema mimi ni mtangazaji na mchambuzi.
Ni mchambuzi.
Na waelewa sometimes kwa sababu being honest, kuna unajua hapa kati kumezuka na kundi kubwa la wachambuzi ambao wengine hata mimi kwa jicho langu nikimwangalia na huyu sasa, huyu vipi huyu? Huyu anafanya nini huyu? Sijui kama umeelewa. Kwa sasa majority tunajumlishwa humo, umeelewa?
Wote mmewekwa mle. Yeah.
But wengi wao wanakuja DM wakwambia bana, haja fanya wewe sio wao. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo nawaelewa kwa sababu uchambuzi mwingi, na hilo tatizo sana. Kuna baadhi ya wachambuzi wamejitangaza wale ni machawa pia. Sasa ukishasema mimi chawa afu mchambuzi, ile interest, conflict of interest, mtu ukimkosoa mwingine anaona huyu si kwa sababu amesema yeye kwa upande fulani.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hiyo ni mbaya, na mimi niliwahi kuizungumza wakanishambulia tena hawa wachambuzi wenyewe wenzangu. Wewe fanya yako bwana. Wewe fanya yako huku sisi tuache. Umeona? Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya uchambuzi unafanyika wa mashambulizi ya mtu bila hoja. Yani mchambuzi kazi yake yeye ni kumshambulia msanii B tu, kwamba jamani huyu hana tazuri hata moja. Rafiki yangu Mbosso alinipigia siku moja kwamba aje sawa fulani, yani ndo zuri, hata zuri hana. Wewe kila anachofanya tena sio uchambuzi, ni kumdhihaki mtu. Kwa kama uchambuzi, nadhani wachambuzi tunapaswa kuwa very smart, kwa sababu ni kitu ambacho mimi nategemea siku za usoni tupate heshima kubwa, Itambulike rasmi, tupate endorsement, ifike wakati makampuni makubwa yawaite wachambuzi. Lakini tutaitwaje? Tutaitwa kama tuko smart na tunafanya kitu kwa mpangilio maalum. Kwa hiyo kaka zangu waliotoa nyimbo za kuwashambulia wachambuzi, wengine wanafanya kwa namna tofauti, si wanajua yani hapa pia wachambuzi tuko moto. Ukimshambulia akikuposti tu maana wewe umeondoka.
Goma lake linaenda.
Kwa sababu sasa hivi unajua imeshafika demand imekuwa kubwa kiasi cha msanii akitoa wimbo lazima ku DM au anakupigia aje, kwa ngoma yangu hujaiona au ichambue basi, umeelewa eh? Kwa hiyo wamekuja kwa mtindo wa namna hiyo.
Zinasaidia sana.
Yeah.
Inasaidia. Sawa. Moja kati ya posti zako ambazo zimekuwa na engagement kubwa sana ni ya hivi karibuni ambapo ulisema kwamba Dudu Baya akamatwe, ashughulikiwe, yes, yani kwa kile ambacho alikiongea kwenye usiku wa maadhimisho ya Bongo Flava miaka 30.
Afungwe ikiwezekana.
Ulitukanwa sana mzee. Yeye mwenyewe vipi haja kufuata?
Hapana, hawezi kunifuata kwa sababu nimemwambia ukweli. Yeah. Unajua wengi wanakuja wakihisi kwamba huyu mtu alichokizungumza pengine ni cha hovyo, kwa hiyo anakuja kuku outshine kwamba wewe ulisema hivi lakini jambo lipo hivi. So mimi nilichozungumza, nimezungumza ukweli. Sky, unajua unaweza ukawa na ujumbe mzuri sana na target yako ikawa bora sana kufikisha ujumbe fulani ili watu wabadilike, lakini unafikishaje? Yaani hiyo mimi ndio ilikuwa hoja yangu. Huo ujumbe wewe unaufikisha vipi? Na mpaka leo watu wanaweza wasinielewe, lakini huo ndio ukweli. Zipo namna bora za kufikisha ujumbe wako. Yeye anasema anapinga ushoga. Sasa unapingaje ushoga kwenye stage ya Bongo Flava, miaka 30 ya Bongo Flava ambayo inatengenezwa kuwa kitu endelevu na inaendelea kutafuta bado wadau wa media, makampuni na vitu vingine tofauti tofauti. Na Bad Luck anaisema hiyo akiwa live kwenye vyombo vya habari, na chombo cha habari ambacho kimekuwa na misingi imara kweli kweli kwenye masuala ya maadili. Yaani haina maana kwamba kuna watu wananiambia, mbona hata vitabu vya dini vimeandikwa kabisa. Sio tu vitabu vya dini, hata kwenye nini vitabu vya sayansi kuna maneno yameandikwa makali ambayo mimi na wewe kwenye hali ya kawaida hatuwezi kuyazungumza. Tutayazungumza kwenye kuhusika. Kwa sio kwa sababu vitabu vya dini ama kitu fulani kimehalalishwa kwenye maeneo fulani basi wewe ukawa na mandate ya kuzungumza. Na vile vile ule mimi nilitamani kuona userious walichokizungumza kama angekuwa yuko strong. Unajua sijampima, hiyo niweke wazi, lakini ukiangalia kwenye ile clip unamwona anapepesuka, yupo kwenye stage pale anayumba. Kwa sasa labda pengine umelewa,
Watu Waingereza wanasema he was under influence.
umenielewa sasa. Lakini angesimama, mimi naamini Dudu, the Dudu angesimama hivi strong na angesema wazi kwamba kupitia jukwaa hili nina ujumbe, natamani nchi ama taifa libadilike, watu waache kufanya 1 2 3 1 2 3 kwa sababu ni mbaya. Alafu akaimba nyimbo zake, usingeona hiyo reaction. Imekuja hiyo reaction kwa sababu kimefanyika kitu cha kwa msukumo wa kitu ambacho pengine hakikuwa sahihi na sio kizuri, kama ambavyo Babu Tale alitoa rai mapema kwamba Wakongo wasilewe mpaka show iishe. Sasa sijui ilikuwaje Dudu akaachiwa kama kweli, lakini alilewa. Kwa hiyo hoja yangu ilikuwa namna ambavyo amefikisha ujumbe wake haukuwa sahihi. Na imagine, sijui kama hiyo sasa channel tena itaendelea kuwabeba Wakongwe, na tunaelewa Wakongwe wamekuwa wakilalamika vipato na nini.
Unaweza ukasikia bosi, kwa sababu bosi ategemea na mabiashara yake makubwa, akasema niliwaambia huu mamiziki yenu haya, si unaona sasa.
Na ndio maana nikasema Dudu ameturudisha, alichokifanya anarudisha wasanii kwenye miaka 80 wakati wana struggle kuaminisha kwamba muziki ni biashara, wasanii wako well matured, wapeni nafasi, makampuni wekezeni, hao watu wanajielewa, sio uhuni.
Muziki sio uhuni.
Lakini kilichofanyika pale, mimi kama mchambuzi nasema ule ni uhuni.
Lakini okay, ukiangalia Dudu ana influence sana, yani anasikilizwa. Na nafikiria tu kama angeweza kutumia hiyo influence kufanya vitu chanya ama Unaona kama Mwijaku yeye of course ana style yake, lakini ile influence yake inamuingizia biashara.
Exactly.
Unahisi kama Dudu angekuwa anaitumia pia hiyo influence alionayo kwa kuzungumza hoja zake, lakini sio kwa kuwatukana watu, kuwashambulia watu. Nahisi social media ingemlipa sana.
Of course.
Tunakumbuka kuna wakati of course alikuwa miaka kama mitatu nyuma alikuwa wa moto sana.
Ile konki master, ile konki konki ile, yeah.
Yes, akashambulia kuna muda watu akapotea miaka mingi sana, amerejea tena sasa hivi, lakini bado unaona hata podcast zake akiwa anaongea ana hiyo influence, yani ana ushawishi watu wa kumsikiliza.
Sana.
What if kama angeitumia kwa busara zaidi, nadhani angekuwa na hela nyingi sana.
Na hiyo kiukweli mimi ninaunga mkono 100% kwa namna ambavyo tayari ana vijana wengi nyuma wanamsupport, na ndio maana hata hapa tutaenda kushambuliwa sana, lakini huo ndio ukweli. Angetumia vizuri, mimi I believe Dudu Baya angekuwa miongoni mwa watu wachache sana ambao wanaingiza pesa nyingi kwenye taifa hili, kwa sababu ana influence ya watu.
Yeah.
Sasa nadhani hiyo style ambayo anatumia ndo inamchafua na anasema atakuja kuandaa shows na nini, yeye mwenyewe ategemei matamasha. It's okay, lakini unajua nchi inaendeshwa na taratibu. Matamasha unapewa kibali serikalini, umeelewa sijui?
Sasa hao hao ambao umewakera wakiamua kusema hatukupi kibali, utafanya vipi? Na ukilazimisha watakushika.
Ndo hapo maana useme bwana sisi hatukupi kibali, ama labda BASATA wamuite waseme sikiliza bwana, kwa tabia zako hizi tunakufungia miezi 6, which is sio sawa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi natamani sana hii iwe mimi mdogo wake, mimi bwana mdogo sana, pengine nimetumwa na Mungu labda kumwambia Dudu abadilike, so anaweza akaisikiliza in positive way na wala sio kwa namna nyingine.
Yeah. Sawa. Jumapili limetokea jambo kubwa, Zuchu kutangaza kwamba ndoa yake na Diamond Platnumz imekufa ama wako kwenye process ya talaka.
Za divorce, yeah.
Bahati mbaya ni kwamba hukuweza kuiona hiyo, maana yake amekublock, utakuwa uliona tu sehemu zingine, sio?
Ya kabisa.
Sawa. Lakini sio mara ya kwanza Zuchu kusema ameachana na Diamond Platnumz. Hii ni mara ya 7, ya 8, ya 9, nyingi, mara nyingi sana imetokea. Zile ambazo zimekuwa public, zingine najua zinatokea wakiwa wao wenyewe faragani.
Wao wenyewe, exactly.
Unahisi kwa walipofikia Zuchu kama msanii wa Diamond Platnumz, yuko chini ya lebo ya WCB, Zuchu anaweza kuwa na maisha tofauti na yakafanikiwa nje ya Diamond katika kama mpenzi wake ama kama mumewe au kama msanii nje ya WCB? Anaweza kusurvive Zuchu?
Ni ngumu. Ngumu kwa sababu Diamond bana, Diamond anakuwa na upepo wake tu. Ngumu kwa sababu mimi kuna siku nadhani pia issue ilileta sana mjadala Tanzania hapa. Niliwahi kuzungumza kuhusu hatima ya maisha ya Zuchu yapo mikononi mwa Diamond. Niliiweka hiyo, nilisema hiyo wazi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Zuchu from the scratch maisha yake anabadilisha maisha, anatoka kwenye mikono ya Diamond. Kwa hiyo mifumo mingi ya kimuziki, kimaisha imepita kwa Diamond. Na niliwahi kupata wasiwasi sana kuhusu hata mahusiano yao, kwamba yanaweza yakapelekea mmoja akapata athari kubwa zaidi, ambaye mimi nilikuwa namuona kama mwanamke, kwa sababu mara nyingi wanashindwaga kuhandle changamoto. Athari kwa namna gani? Achana mambo mengine mengi, lakini kwenye eneo la sanaa Zuchu ni msanii mzuri sana. Nikawa nawaza, what if siku Diamond akamuendesha huyu mwanamke huyu, atapata nafasi kweli ya kukaa studio akatengeneza mziki mzuri watu wakaenjoy? Ni ngumu sana. Kwa hiyo simuoni Zuchu nje akisurvive nje na maisha ya WCB. Tunazungumza kuhusu Kim Kaindo hapa. Ndio meneja ambaye unamwona ana power, nguvu kubwa, lakini anatoka kwa Diamond huyu. Hakutoka na Zuchu, alikuja na Diamond, amemchukua bana, fanya kazi na huyu. Mke wake Shamira ambaye anafanya naye kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio kazi rahisi, na WCB unajua ni watu wa kuwasikiliza mara mbili mbili sana. WCB ni watu ambao wanaweza sana kuseti agenda au kuseti standards za vitu tofauti tofauti. Siamini mpaka sasa hivi kusema za ukweli kama alichokiandika Zuchu anamaanisha, kwa sababu Sky bwana hatujaambiwa, lakini vitu vinaonekana. Zuchu sasa hivi yupo, inawezekana yupo kwenye wakati wa mwisho kabisa kupata mtoto, kama kweli ule ni ujauzito. Maana huwezi jua bana, unasema ujauzito kumbe ugonjwa.
Kama kweli ule ni ujauzito, yupo kwenye hatua za mwisho kupata mtoto wake. Kwa hiyo obvious lazima baba atahitajika. So mimi pia kama mchambuzi, kama fani wake, na waombea kusema za ukweli, wasolve mambo yao na maisha mengine yaendelee. Zuchu anajua Diamond ni mtu wa namna gani. Mimi niliwahi kusema Diamond strength yake kubwa ya kuuza kwenye biashara yake ya muziki ni wanawake. Hiyo ameanza nayo toka anatoka enzi akina Wema, before tukajua ile siku kumbe kulikuwa na mtu anaitwa Sara anamuumiza moyo wake. Wanawake wengi hapa wamehusishwa na Diamond, na ndio story ambazo zinauza zaidi. Kwa hata party ya juzi ya Mama Dangote ambayo pengine ndio imechochea Zuchu kuandika ujumbe wa namna ile baada ya kuona mapicha picha, imetoka kwenye wanawake.
Mwanamke, yeah.
Yes, kwa hiyo ushauri wangu Zuchu aishi na Diamond hivyo hivyo kama alivyomkuta, atamweza. Unless otherwise. Na hii inazungumza kwenye upande wa yeye kusurvive pia kwenye sanaa. Mimi sichambui mapenzi, lakini itamsaidia kwenye biashara yake. Diamond uhai wake ni hizo story. Kulikuwa na story za kina Zari hapa. Wakina Zari sijui wakina Fantana huko kwenye zile movie.
Huyo ndo Diamond huyo.
Yaani tukimpoteza huko Diamond, Tanzania kwanza inapoa. Wewe hizo story za kuachana kwa Zuchu zimekuwa kubwa kuliko hata story zingine nyingi ambazo zimetoka pale.
Yeah.
Kwa hiyo amuelewe, inawezekana sio karakta yake hiyo Diamond kwamba kila mwanamke atakuwa naye, lakini ni lifestyle ambayo ameitengeneza ya kuuza kwenye biashara. You see? Baada ya muda pale akainuka, akamchukua Nana Dolls, kamshika kiuno, anacheza naye. Watu wanaandika kwenye mitandao. Lakini nani ana uhakika kama Nana Dolls na Diamond wana date? Haipo. So pengine huenda anaitumia kama technique ya kibiashara. Kwa mimi ili niuze na mwenyewe mimi najua nguvu yangu kubwa ipo huku. Wadada pia wananipenda, acha niitumie kwa mtindo wa namna hii.
Mimi kwenye issue ya Zuchu najua, naamini ni kweli kwamba Zuchu alichokiandika alimaanisha, japokuwa ni hasira. Unajua Zuchu ni mwanamke, ana hasira, ni ule ni mpenzi wake, kilichotokea kimemkera. Mara nyingi Fantana ikiwaga hivi, unajua kule Zanzibar ilikuwaga hivyo. Mara nyingi amesha kuandika hivyo kwamba anaachana na Diamond Platnumz, na hiyo naelewa kwa sababu ya hisia, na huwaga anaandika tu kwa mwemko wa pale pale, anafuta, anaendelea na, lakini naamini kwamba watarudiana hivi karibuni. Hiyo ni hasira ya muda mfupi. Diamond anajua namna ya kumtuliza, lakini walipofikia ama zaidi kwa Zuchu tunasema ni point of no return, yani impact ni kubwa sana pale ambapo Zuchu akiachana na Diamond Platnumz, kwa sababu alipofikia ni sehemu mbaya sana. Nadhani moja kati wanasema Fresh Jumbe aliimba wimbo anasema penzi ni kikohozi kulificha uliwezi. Hizo zilikuwa ni feelings, wakapendana, lakini nadhani moja kati ya mistake kubwa kabisa ambazo wawili hawa walifanya ni kuwa na uhusiano.
I told you.
Yes, yani hiyo ndo inafanya hii story yao kuja mwishoni itakuwa na mwisho mbaya sana.
Inaweza kaishia pabaya. Exactly.
Yes.
Siku Zuchu akisema Brother Sky serious, akisema mimi sasa basi. I say haitokuwa nzuri.
Yeah.
Niamini mimi.
Kwa sababu mimi naamini kabisa kabisa Diamond anampenda sana Zuchu.
Ukweli.
Lakini Diamond has been Diamond, amekuwa hivyo. Kuna wakati yuko na Zari, alikuwa na Hamisa.
Yaani kukupenda wewe mimi sio sababu ya kunibadilishia tabia yangu mimi.
Yes, kwa hiyo cha msingi nadhani ni Zuchu kukubaliana na uhalisia. Ataishi maisha mazuri sana.
Na hata alivyoanzisha mahusiano na Diamond, mimi nilikuwa nawaambia watu kwamba unajua Zuchu kaanzisha mahusiano na Diamond, anajua effective Diamond ni nani, anamjua.
Yeah.
Na mimi naamini Zuchu anajua kabisa hawezi kumbadilisha Diamond.
Yeah.
Huwezi. Kwa hiyo ili uishi salama na Diamond kama msanii na mpo kwenye mahusiano, kubali sehemu ambako wewe upo. Na uzuri ni kwamba Zuchu kwanza awe proud na Diamond. Hii iwe wazi. Awe proud na Diamond kwa sababu bro amekaa naye muda mrefu zaidi na amemweka front kuliko mwanamke mwingine yote.
Yeah.
Hilo kwanza appreciate. Tunamzungumzia Diamond. Star East Africa na Afrika. Ana uwezo wa kumpata mtu yeyote, lakini kuja mbele kutangaza kwamba mimi mke wangu ni Zuchu na kamuoa, imagine. Kwa hiyo kwanza appreciate. Na mambo mengine sio wataalamu sana kwenye ndoa, lakini wanasema changamoto zingine hizo ni za kawaida, ni hulka za kiwanaume kibinadamu. Kama anakuheshimu na Kafanya mambo mengi kwa ajili yake, akubali kwamba bana huyu ndo Diamond, na ili mziki wake ukue uwe pale anahitaji hiyo. Na kuna wakati nasemaga Diamond amejifunga kwenye ili haya mahusiano kabisa. Yaani kama pia kuna
Kwanza pia Diamond unajua amefanya investment kubwa sana kwa Zuchu, ndiye aliyemtoa, ndiye aliyemfikisha hapo. So ameweka investment financially na kihisia pia. Kwa hiyo kwa Diamond yeye itakuwa rahisi ku move on kwa sababu atapata wanawake wengine nini, lakini haitakuwa tu rahisi kwa sababu just imagine anamuona Zuchu sasa, Zuchu kakubali na amekaza, anamuona yuko na mtu mwingine pale, alafu wana ball maisha yale, unafikiri atajisikiaje? Itamuuma kuliko Zari, itamuuma kuliko Tanasha.
Itakuwa yes, mbaya zaidi kwake pia for sure,
This is huge kwa sababu hawa wengine hakufanya investment hiyo kama alivyofanya kwa Zuchu.
kubwa kiasi hicho yani.
Kwa at the end of the day hawa watu wanahitajiana sana. Yaani mimi natamani kwamba iwe happily ever after, yani kwamba wakae tu wawe pamoja siku zote, wavumiliane na maisha yaendelee, kwa sababu walipofikia ni point of no return, hakuna kurudi hapa.
Wanahitajiana. Kwamba bwana mimi nimewekeza kwako, wewe umewekeza kwangu. Haya sasa na hizo bondi kama hivyo.
Twende tu tuzeeshane.
Mengine tutavumiliana hayo.
Yeah.
Sasa nilisema inaweza kawa, mimi mtazamo wangu mwingine ni kwamba unaona hii issue ya Diamond kubona wanawake, kutumia wanawake kama sehemu ya kuuza stories na kuendelea kufanya mziki.
Yeah.
Huwezi amini, mimi ninaitazamaga hata kwenye upande wa kimataifa huko. Ndio maana nasema kuna sehemu Diamond kuwa kwenye mahusiano na Zuchu amejifunga, kwa sababu unakumbuka stories za Fantana brother, zile zina cross East Africa, zinaenda Afrika zile.
Yeah. Afrika nzima.
Na hata alipoenda kwenye ile interview yake na Angela Yee kama sijakosea, ilikuwa Marekani mwaka jana juzi ile, alimuuliza kuhusu Fantana, lakini hakumuuliza kuhusu Zuchu. Zuchu anafahamika East Africa. Kwa hiyo nawaza kama hivyo ambavyo unakuta Diamond anaenda nje anakutana na mastaa wakubwa, wapo wasanii wengi. Mahusiano yanachangia sana msanii kukua kwenye industry ama kutambulika sehemu. Rayvanny na Nora Fatehi sio wapenzi, hawajathibitisha, lakini uhusiano wao tu wa kirafiki unamfanya leo hii Rayvanny apate hela nyingi sana kwenye mataifa hayo ya Canada huko na maeneo mengine kwa sababu tu ya uwepo wa Nora Fatehi.
Yeah.
Sasa kwa vurugu za Diamond Sky unazozijua leo hii aseme adate na sijui mwanamke gani pale nchini Marekani, dunia inatujua. Kwa hiyo
Kabisa, kabisa. Na hata brand ya Diamond Platnumz imejengwa kutokana na hivyo kama ulivyosema. Hata ukiangalia power yake kwenye Young Famous in African ni hiyo Totos guy, au sio?
and Africa yeah. Na mwenyewe ana declare, anakiri wazi kabisa.
Kabisa. Na kuna nilipata story moja kutoka kwa mtu ambaye anajua kinachoendelea kwenye Young Famous in Africa, anasema mastaa kibao wanaomba sana waingie mle bure tu. Wakenya wengi sana wamekuwa wakiomba, lakini producer akiangalia hauna matukio, hii inahitaji watu ambao wanaamsha.
Exactly.
Kwa hiyo Diamond Platnumz kama unavyomuona kila season ndio anayeshine namba moja, na ni kwa sababu brand yake imejengwa kwenye uhalisia kwamba jamaa ni mtu wa watoto.
Watotos alivyoenda ile show yake ya retro Mwanza, anaanza siku moja ile siku ile kuna shabiki mmoja wa kike alipanda kwenye stage, kama clip unaikumbuka ile.
Namfahamu yule ni muuzaji maarufu sana wa nguo.
Ah, kumbe wewe si mtu wa Mwanza pia.
Yeah, she's very famous.
Ah.
Ni wada, huyo ni wadaa huyo.
Really?
Huyo binti ni wadaa hapa.
Alivyopanda Zuchu alikuwa nyumbani anaangalia show, alikuwa anamkemea ile, wewe mwache bwanangu, kama unakumbuka.
Yeah.
Sasa vitu vya namna ile, na nilisema mimi nikasema okay, inawezekana Zuchu ameongea kimasiara, lakini reaction ya yule dada pale inakuwaje baada ya kuona video Zuchu pengine ameipost ama mitandao imemposti, which is inaweza ikaleta wasiwasi kwa watu wengine ambao wanataka kumsogelea Diamond kwenye mastage kama vile, wakihofia kwamba kuna kamera zina rekodi za Zuchu, tutadhalilishwa kwenye mtandao. Kwa hiyo swala la Diamond kuwa na Zuchu kwenye mahusiano huwezi kuyaingilia, na ndoa baraka wanasema kiimani. Lakini mi bwana, mimi kusema za kweli, mimi napendaga natamani Diamond awe yeye. Leo unamsikia yupo na huku, kesho unamsikia, yani ndo burudani ya Diamond ilipo.
Yeah, na mimi kusema na ule ukweli napenda sana Diamond na Zuchu waendelee kuwa pamoja kwa sababu Zuchu Namuona she's so innocent, yani ni kweli anampenda Diamond sana.
Kuna true love, yeah.
Nakumbuka niliwahi kuandika kitu katika hizo drama zingine za nyuma, nikamwambia Diamond kwenye comment pale, na moja kati ya comments ambazo zilipata replies nyingi sana, nikatetea namna ambavyo Zuchu ni gem, ni mtu ambaye anamfaa sana Diamond Platnumz na mlinde kwa namna kubwa zaidi. Zuchu alikuja DM akanishukuru, Brother Sky, asante.
Kabisa. Okay.
Yes, yani usema na ule ukweli, Zuchu anampenda sana Diamond Platnumz, na mara nyingi sana huko nyuma nimewahi kusema namna ambavyo Diamond inabidi asiendelee kumuumiza huyu binti.
Yeah.
Yani
Sasa asipoendelea kumuumiza biashara yake pia.
sijui afanyeje, lakini
Yaani Sky, huo ndo uhalisia. Ukimplease Diamond pengine labda iwe hivyo Yeah.
atafute namna ya kupunguza maumivu, kwa sababu it's too much. Kwa sababu kingine pia Diamond ambacho anatakiwa fahamu ni kwamba sidhani kama anafurahishwa na namna ambavyo Zuchu anachukuliwa huku, kwa sababu watu wanampa majina ambayo hastahili kuwa nayo, king'ang'a nini, hamna lolote, you see.
Mengi ya hovyo, yeah.
Kwa hiyo kama ni mtu ambaye anampenda, ni mke wake, si ndio?
Yeah.
Aangalie basi hizi, ampe priority, kwa sababu huku anadhalilishwa mke wake.
Ambe priority. Sasa kwa kweli hiyo Diamond sijui anaiwezaje. Na ndio maana mimi sioni Diamond akimwacha yule mwanamke, kwa sababu unajua amekuwa loyal sana. Na hata unajua mimi sikufichi Brother Sky. Kwa nini tunasema Diamond anampenda sana Zuchu? Kwa sababu Zuchu amekuwa, unajua Zuchu anaonekana amempenda Diamond, sio amempenda Nasibu Abdul, sio Diamond.
Kampenda Nasib Abdul, ndio maana hata kwenye hiyo tamko lake hajamtaja Diamond, kamwita Nasib Abdul.
Nasibu. Kwa maana gani? Diamond amekutana na watu wengi sana wanampenda kama Diamond, na hiyo sifa yake ya kuwanunulia watu magari, umeelewa bana, ukiwa naye anakupa jina kubwa, kama biashara zinakuwa. Kwa hiyo watu wengi wanakuja kwa Diamond kwa maslahi.
Yeah.
Sasa Zuchu inaonekana ameingia kwenye mfumo kwa maisha ya Diamond, hakuonesha tamaa ya kwamba mimi nataka mali fulani au mimi nataka kitu fulani.
Yani yule ni for better for worse yule sasa.
Kwa hiyo watu ambao wanamendea pia Diamond wana kazi kweli kweli ya kuharibu ule upendo wa kweli ambao Zuchu yuko nao kwa Bwana Simba.
Mimi nawatakia kila laheri. Kama linalosemwa pia ambalo hatujathibitisha kwamba swala la ujauzito, swala la mtoto, kama ni kweli basi liwe jambo jema.
Yeah. Kama ni kweli ya.
Maana nimeona Mwijaku ka post video asubuhi hii anasema wapo ame insinuate, amemaanisha kwamba Zuchu tayari ana mtoto na vitu kama hivyo. Hizo zinasemwa sana, lakini kwa kweli hatuja verify.
Hakuna mtu ambaye amethibitisha.
Sasa nataka nikuambie kitu kimoja kuhusu Diamond Platnumz ambacho nimekigundua juzi pia. Diamond mara nyingi amekuwa akishambuliwa sana na Nigeria. Wanaona kama amekuwa akiiga wasanii wao, yani umaarufu aliopata Diamond umetokana na kupitia nyimbo za wasanii. Kuna comment moja niliona nilijisikia vibaya. Haikupata attention kubwa sana Bongo, lakini ni recently. So juzi Peter Mr. P aliachia ngoma yake.
Yeah.
Ngoma moja si unaitwa mzuri sana, ambayo amecheza sana mle, yani moja kati ya nyimbo bora sana za hivi karibuni ambazo amezitoa Mr. P.
Okay.
Alipoiweka kuna DJ wa Wizkid. Sasa ilibidi nifuatilie somebody nani?
Ni nani yule anaitwa Tunes?
No, sio DJ, ni bodyguard.
Yeah.
Ni bodyguard wa Wizkid.
Okay.
Alicomment pale akasema tunamsubiri Diamond Platnumz aje aige pia huu wimbo. So hiyo screenshot ilichukuliwa ikawekwa kwenye page nyingi za Nigeria. Namna ambavyo wa Nigeria wanamchukulia Diamond, na hata watu ambao ni industry people, watu ambao wana influence pia. Unaonaje hiyo? Yani ni chuki tu ama ni nini? Ni wana valid hoja?
Yeah, kuna wanahoja. Mwenyewe unajua uzuri Diamond anasema yeye wanasikiliza pia. Anaona wanachokizungumza kina mantiki gani. Na hoja zao mimi bado naendelea kumpongeza sana Diamond kwa kuweza kuisumbua kwanza West Africa. Diamond na Jux wawili hawa. Kuna wakati fulani Diamond alikuwa anateleza. Alikuwa anateleza sehemu gani? Zipo kweli baadhi ya nyimbo zina mahadhi ya Kinigeria. Na mimi namuelewa anafanya hivyo kwa sababu Nigeria ndio njia ya panda ya Marekani, London na maeneo mengine.
Yeah.
Ukihit Nigeria, maana wewe una uwezo wa kwenda kufanya show London na Marekani kwa sababu wao wako wengi. Ndicho kilichotokea kwa Jux.
Ngoma zake za God Design zimeshika namba 1 kwenye chart za iTunes, zingine zinakuja pia zinafanya vizuri. Wakazi yuko Marekani anasema alijitambulisha ni Mtanzania, kuna mama ana kutoka Jux. Kwa hiyo tayari umeelewa. Kwa hiyo na ukizingatia soko letu, muziki wetu sisi ni mgumu kufika nje. Kwa hiyo tunatumia kila silaha inayokuja mbele, tunajaribu. Likija piano hilo ndio tunainuka nalo. Twende kwanza tujulikane, tutaitambulisha Bongo Flava baadaye. Sijui Afrobeat tunaruka nayo. Sijui kama umeelewa. Sasa ile kwa Diamond mbaya, kwa sababu alipofika sasa hivi Afrika pia wao wenyewe West Africa wanamtazama yeye. Wanamtazama kama msanii mkubwa. Kwa hiyo na wao pia kuna vitu wanatamani avifanye Diamond wavichukue.
Kweli.
Sasa wakiona huyu tunayemtazama sisi kama kinara anachukua tena vitu vya huku, ndo wanapokuja kumshambulia. Kwa mfano, kuna style fulani nani Asake alikuja nazo miaka fulani ya nyuma hapa. Kuna misuko ile. Kesho unamuona tena Diamond naye amesuka kama Asake. Mpaka Konde akawa anamtania Asake wa Tandale. Sio? Kama tunasema sisi tunataka ukubwa wa Afrika, lazima tu create vitu vyetu, watu wachukue, tusichukue vya kwao. Kwa hiyo ukifanya kama Asake, maana tayari umepoteza credit. Ukidress ama ukiimba kama Davido, maana tayari wewe unaonekana nguvu yako ya uongo uongo. Kwa hiyo alipofika Diamond sasa hivi tayari dunia inamtazama, a create vitu vyake, wengine wafuate. Achane kabisa na wa Nigeria. Mimi naamini Diamond Nigeria tayari ameshafanikiwa. Jux Nigeria tayari ameshafanikiwa. Sasa wapeleke bidhaa zao wao wauze. Hiyo itasaidia, itaacha hizo kelele kelele. It's okay. Masuala ya kufanya kukopi, kupesti, sijui mambo mengine kadha wa kadha yanafanyika duniani kote. Wao wenyewe wa Nigeria hao wanachukua nyimbo nyingi tu kutoka mataifa mengine. Burna Boy ile Last Last katoka kwa Toni Braxton.
Yeah, ni kawaida.
Kawaida zinafanyika. Lakini sasa inakuwa mbaya kuchukua kitu kutoka kwa mpinzani wako. Aelewe yeye Jux sasa hivi competitor wao wa kweli ni wa Nigeria ama West Africa, sio tena hapa Tanzania. Kwa hiyo wale wanamwangalia Diamond anafanya nini, wao pia waje wafanye nini, kwa wasione vitu vyao kabisa bro.
Kwa hiyo siwape nafasi kabisa. Yeah.
Yeah, mimi leo hii ukiniambia Diamond anajadiliwa Nigeria kwa sababu labda ya mavazi ama kwa sababu sijui amefanya kitu fulani, mimi kwangu sio story, ni kitu cha kawaida kabisa. Diamond yupo Nigeria. Mimi nilikuwa na marafiki zangu wengi tu wa Nigeria, mambo ya uchambuzi amenipa watu wengi sana, na ukichambua issue za Jux unapata jam kubwa ya watu kutoka Nigeria.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya utafiti, bwana huko Diamond vipi? Diamond mkubwa. Diamond ni mkubwa sana Nigeria. Kwa hiyo ajue kule ashaingia. Achane na haya mambo kabisa. Fanya kama fulani, kama fulani. Sijui imekuwaje. Diamond mwenyewe mzuri sana kwenye kutanua mbawa. Diamond mzuri sana. Alienda ile issue ya Jux ile kwenye harusi aliwasumbua sana ile.
Sana. Alitrend sana.
Aliwasumbua sana.
Aliwasumbua. Wanamjua. Hata kwenye Young Famous na African anawasumbua sana.
Kwa hiyo
Kwa hiyo lifestyle yake, maisha yake tu yanawasumbua sana. Kwa hiyo nadhani atafute tu namna nyingine ya kuwaumiza kwenye muziki na kuwaumiza vizuri kama ulivyoshauri, sio kwa kuwafuata wao.
exactly.
Wao waende kusini, yaende kaskazini.
Yeah, ende kaskazini huko tunakutana kati.
Tunakutana katikati. Sawa, Big Five yako ni ipi wewe kwenye Bongo?
Oh. Big Five kwa sasa sio?
Yeah.
Naungana na Zuchu kwanza, Diamond tumweke pembeni.
Hataki kuwepo kwenye hiyo ligi.
Mwache. Kwa sababu ukitaja Big Five, unajua Big Five ni wasanii ambao wanafanana fanana, wanakaribiana. Sasa kwa uhalisia Diamond hafanani na msanii yote Tanzania. Huo ndio ukweli. Ameshapiga hatua nyingi sana, kapigana vita nyingi sana. Na kama ambavyo nilisema vita zake nyingi unakuta zingine anapigana kwa ajili ya kutetea maslahi ya muziki wote. Akitajwa na Diamond Nigeria, maana yake inatajwa Tanzania. So mimi nitaanza na Jux ambaye sasa hivi tunamuona ana mbio nyingi sana na very smart. Anauza muziki peke yake, sio skendo. Jux huwezi kumsikia amepost Insta story alalamika kitu alafu kinajadiliwa mtandaoni. Akija na kitu cha muziki. Unless otherwise baby mama wake ambaye anampa, wanabadilishana watu wengi pia.
Amefanya maajabu mengi sana Nigeria, kapeleka ngoma nyingi zinafanya vizuri kule, na ameenda kufanya show ile Dead December, hakuna msanii aliyefanya. So Jux pale abaki.
Hiyo unaipanga kwa order kabisa ama randomly?
Hii ni randomly.
Okay.
Yeah. Kuna msanii anaitwa Marioo Sky, mimi nakwambia hapa, Marioo akichanga karata zake vizuri ndo anaenda kuwa big thing kwenye muziki wa Tanzania. Diamond atabaki kama Fela Kuti wa Bongo Flava. Umeelewa sijui?
Eh?
Ukweli kabisa. Marioo. Na kwa nini nasema Marioo? Kwa sababu ni msanii ambaye umri wake unamruhusu.
Eh.
Kijana mdogo sana Marioo, unajua. Nadhani mimi nimempita kiumri. Lakini hesabu anazopiga kwenye mziki si mchezo. Ni msanii ambaye anazika pesa atengeneze kitu kizuri. Hiyo mentality anayo Diamond na Mbosso. Kwa hiyo Marioo mimi nampa nafasi kubwa sana ya kufanikiwa kimuziki, na ana test fulani ya sio tu muziki wa ndani, ana uwezo wa kufanya mpaka nje. Na anamwambiaga kila siku unajichelewesha mwenyewe mzee. Sasa hivi ana show USA. Kaambia nenda utaona matokeo, alafu kirudi kila wimbo ambao unatengeneza ndani ya miezi 6, basi jua kuna nyimbo 3 2. Lenga soko la kimataifa, sio ndani. Watatu Mbosso. Mbosso bana, Mbosso ni mtu mbaya sana hasa kwenye soko la East Africa. Unajua Mbosso ana upwani. Ndio maana hata miziki yake mingi, hata Diamond alivyomtengeneza, alimtengeneza kuliteka soko la pwani zaidi. Ana maneno fulani ya Kiswahili mengi yanachangamsha sana mziki. Na Mbosso amekuwa kwenye muziki. Na ndio maana unaona kwenye swala live performance Tanzania hapa, kaka Mbosso ukimweka hapo anaweza akawagaragaza watu wengi sana. Ana performance yake ile ya maa ile inatembea kwenye mabaa huko, watu wanaweka wanaifurahia sana.
Sana.
So na ni mtu ambaye anawekeza sana pesa. Ukiangalia show ya Simba ile, unajua Mbosso ndo amevunja rekodi za show zote za viwanjani.
Anajipanga sana mbona Mbosso.
Ile show ilitumia gharama kubwa sana na ni show ambayo imempa heshima kubwa sana Mbosso. Kwa uwekezaji huo mimi ninakiri wazi kabisa Mbosso yupo pale. Hao wangapi? Watatu wanne hao.
Umeshataja watatu, Jux, Marioo na Mbosso.
Yes. Harmonize. Changamoto yake tu Harmonize management. Lakini mimi nina
Yule Sandra yule mbona anajua sana yule mwanasheria. Mdogo wangu yule.
Sandra nafikiri Sandra amezidiwa.
Kazidiwa. Hawezi kumcontrol. Kuna kitu ulimshauri wewe ama ni Elmandro? Akasema kwamba siwezi control kuna baadhi ya vitu, utakuwa ni wewe.
Nitakuwa mimi. Ni mimi ya.
Ulisema mcontrol kuna baadhi ya vitu. Akasema haingilii kwenye masuala binafsi ya.
Na ni kwenye masuala yake. Na ile nilizungumza wakati ambapo Harmonize anafanya interview na Alikiba.
Ah, ile sawa, ambayo ilimletea shida upande wa baby mama.
Ile Exactly. Nasema sasa hii vitu hapana, haviwezi kwenda hivyo. Management ziko wapi? Mnaruhusu vipi watu wanaongea hivi?
Yeah.
Management Konde aruhusu watu, aruhusu kufanya kazi na watu, aruhusu mawazo ya watu. Kuna yule George sijui yule Nigeria yule, ikaonekana ameongezwa kwenye management. Samcha Upole, PR manager. Sandra very smart kama ambavyo unasema. Lakini kama unafanya kazi na manager smart bila wewe kuruhusu kama mimi huyu nataka nifanye naye kazi, huwezi kwenda sky. Ruhusu watu wakukemee kama msanii, ruhusu watu wakutoe kwenye eneo ambalo wewe pengine unaona sahihi, wao wanaona sio sahihi, wape hiyo room. Nilikuwa retro, nilikuwa naongea na Diamond backstage almost kama dakika 7 hivi. Sijapishia tu.
Off record au?
Yes, off record. Kuna watu wamerekodi wameniambia wanazo clip, hawajanitumia bado, lakini nadhani sina pia sina uhitaji nao sana. Backstage kama dakika 5-7. Kim ana sauti kali kwa Diamond kuliko.
Ah, anambia hivi, hii hapana.
Bro. Mimi nasikia huku haja imetosha Diamond, tunaondoka, sio sehemu sahihi. Baada ya muda tu baadaye muda mtoa, bana haja cheki, njoo ofisini bana. Umeelewa sijui?
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu anaruhusu. Sasa kwa mtu mwingine huwezi kumkemea pale, ndo Diamond huyo. Lakini anajua yale mazingira, yeye haoni kitu, anaona watu wake wa pembeni.
The same kwenye muziki. Mnaweza ruhusu hiyo. Ngoma hii hapana hapana, hii nzuri iende. Tukio hili lifanyike lisifanyike. Kwa nadhani hiyo kuna kumiss kwenye management, lakini ana uwezo mkubwa sana na anaweza akatupeleka mbali sana. Mtaja Jux, mtaja Harmonize, Mbosso, Marioo,
Mbosso. Wanne tunao tayari.
wanne.
Watano.
Watano kwenye top 5 huwezi kukosa kumtaja kaka yangu Alikiba. Huwezi. Kwa nini? Kwa sababu Alikiba ni ndo msanii ambaye anachangia kuchangamsha muziki wa soko letu la ndani. Yani kuna namna Alikiba akitiz kitu kinapata mileage kuliko hata akitiz kitu mtu mwingine yeyote. Akitangaza kuja na kolabo, watu wanaisubiria zaidi kuliko msanii mwingine yoyote. Na amekuwa na anawashape vijana wengi sana kwenye kutengeneza mziki bora na sio skendo. Yani hiyo ndo strength yake kubwa, na mimi ninamuappreciate sana kwenye hilo eneo kwamba Vanilla, imba mziki mzuri watu watakusikiliza, na sio tengeneza skendo ili watu wakusikilize. Which is ina faida na hasara yake, lakini mchango wake huo mkubwa sana. Ndo msanii A-list mkubwa ambaye ana uwezo wa kufanya collab na msanii wa kawaida kabisa kama tu akisikia ana talent ya kweli. Alikiba anafanya kazi na Mocco Genius. Mocco alikuwa producer tu. Hiyo huwezi kuiona kwa Diamond. Alikiba anafanya kazi na Marioo tayari. Alikiba akafanya kazi na Vanilla licha kwamba msanii wake. Alikiba akafanya kazi sijui na nani, wasanii wengi wenye uwezo kweli kweli. Anawapa nafasi, anafanya nao. So ni mtu muhimu sana.
Kabla, kwa sababu ushafunga hiyo tano, nataka nikuulize kuhusiana na Zuchu na Nandy. Kwa makubwa ambayo wanafanya, Nandy sasa hivi yuko kwenye tour yake, ni yeye na Diamond pekee ndio wana tour zao wenyewe na wana headline na wana organize wao wenyewe na vitu kama hivyo. Zuchu tunafahamu namba zake amazing kabisa. Kwa power yao, ukiacha kujali jinsia, huoni kuna watu wanaweza wakawatoa mabinti hao kwenye top 5 ukiongelea impact na number?
Yes.
Eh?
Kwa impact na namba.
Yeah.
Wanang'oka na hapa sasa ndio hivyo. Unajua top 5 bwana kwenye muziki wa Bongo Flava Sky inatesa sana.
Yeah.
Lakini na hiyo niliwahi kuisema siku moja. Zuchu Nandy anawakalisha wanaume wengi sana Tanzania.
Wengi sana.
Sasa unajua bahati mbaya sana Bongo sisi tumefocus zaidi na wanaume kwa sababu ya ushindani wao.
Yeah.
Na hiyo mimi nawaambiaga wasanii kutengeneza competition ni nzuri. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu mnatokea zaidi kwenye mijadala.
Ndio kubwa unapokuwa unaongezeka.
Unaongezeka. Kwa hiyo sasa umeona Zuchu na Nandy wameungana.
Yeah.
Yaani hakuna competition hapa na best shost na nini vinapunguza. Kwa hata mtu anapotaja list ya top 5 kuna mtu anamfikiria huyu competitor wa huyu, hawa wamekaaje? So unachosema ni sahihi, japo unajua wanawake na wanawake wana kidogo tunapata ya changamoto kama hizo sometimes, japo Zuchu unamwona anajitahidi, anapambana. Kuna miezi 9 ya malezi, baada ya hapo tena miaka 2 ule mtoto akue, ukishazaa tena unabadilika kidogo, japo wengine wana maintain.
Wana special cases, sio?
Kwa hiyo tunawatanguliza wanaume kama ndio vinara kwenye mapambano.
Kwenye hip hop vipi? Top 5 yako ni nani? Maana kule kuna ni ligi sana pia na maneno mengi sana.
Kwenye hip. Yeah, exactly. Uko sahihi kabisa.
Yeah.
Hip hop ngumu sana. Hip hop.
Eh?
Naweza nisitaje top 5 kwenye hip hop. Lakini kusema za ukweli bana. Unajua hip hop wasanii wa rap wamegawanyika Sky. Kuna wanaofanya misingi na wanaoflex, wanafanya commercial.
Yeah.
Kwa hiyo unakuaga mjadala noma sana unapowajumuisha wote kwenye tenga moja.
Na mwingine anahisi kama hastahili kujumuishwa na yule kwa sababu anamchukulia mimi ni mtu nayefuata misingi, unaniwekaje na bisho yule?
Na yule. Exactly. Kwa hiyo mimi ninachoweza kukwambia kwenye rap music Tanzania tuna mtu kama Young Lunya.
Mimi kwa sasa hivi Lunya mimi namuona icon kwa muziki for time being, kwa sababu ya vitu ambavyo ametuletea, amekuja kama game changer. Ndo rapper ambaye amesainiwa na Sony. Unaona project zake pia anazotoa si mchezo. Anafanya Hennessy zile za, naamini cypher ya Hennessy ile na mastaa wakubwa rappers kutoka South Africa na maeneo mengine. Amekuja pia kuibadilisha industry kwa sababu ya nadhani ya management. Ukiangalia hata video zake anazotoa huwezi kufananisha na msanii mwingine yoyote wa rap music Bongo. Amekuja kuambia kwamba huu mziki ni biashara, biashara kubwa, kwa hiyo lazima uweke pesa vitu vitokee, umeelewa sijui. Lakini vile vile shout out kwa my brother Azma Mponda
Kabla hujaendelea kwa Azma, hata ukiangalia pia Lunya akishare kazi yake mpya, akapost post moja kupromote, angalia engagement yake pale. Hakuna rapper yote anayefikiaga engagement hiyo. Yaani ni kama Diamond wa rap sasa hivi kwa engagement.
wa rap music,
I'm not talking about talent ama vitu vingine.
ndio uhalisia.
Yeah.
Na baada ya hapo utaona sasa marapa wengine wanatoa ngoma kwa kumshambulia ama kwa namna yoyote.
Yeah.
Kwa hiyo sasa watu wa namna hii sio wengi kwenye rap music, hatujazoea sana vitu vya namna hiyo. Watu wengi, I mean rappers wengi wanaamini kwamba bana rap ni lyrics, bars peke yake, which is ameenda extra beyond, zaidi ya bars. Lazima watu tuone video.
Sasa hivi anafanya IRL stream, in real life stream, sio?
Yes, nimeona hiyo.
Ana kwenye hiyo tour na Nandy amekuwa yes, anaongeza, yani anafanya content pia.
Nandy nimemuona Yes, sasa hiyo ndo maana nimesema jamani, game changer. Tukisema ukweli, lakini ni game changer, anabadilisha mambo mengi sana kwenye rap music.
Yeah.
Kwa hiyo umeona zamani tulikuwa tunaaminia sana rapper, yani unajua msingi wa rapper ni kuandika basi peke yake. Haitoshi, rapper anaandika mkali, lakini picha anayopiga hapa anapigia nyuma pabovu, brand hakuna, nani atakupa endorsement na nani atakuaminisha?
Unakumbuka kuna hii challenge ilifanywa hivi karibuni, ile beat ya Movado si ya nani?
Yes, ile
Unajua nadhani yeye ndo alikuwa katika watu wa kwanza kwanza kuifanya, akafanya video kali sana.
sasa huwezi amini ile kwa taarifa alianza Max Cortez ile.
Alianza nani? Alianza Max. Okay.
Alianza Max alafu Lunya. Sema alivyofanya Lunya sasa ndo ikaja ikaerupt.
Akafuata Lunya. Aha, yes. Bana ya Lunya ameumiza sana mzee.
Noma sana ile kaka.
Ile punch sio ya nchi hii.
Ile niko nyumbani ile naisikiliza ile ngoma, nikamtumia message nikaambia kaka, humu mtatuua. Na ni mzuri sana, najua pia kucheza na misimu ya sasa.
Kuja kujisifia tu yule. Yule jamaa.
Sema mle sijui nini ni kuwasha mapupu mapupu, sijui kuwasha kama upupu na vitu kama hivi. So ni mtu noma sana kwenye rap, akipewa nadhani watu wamheshimu, wanamchukulia poa sana, which is sio kazi rahisi anayoifanya.
Yeah. Wamheshimu.
Kwa hiyo jamani noma.
Ulikuwa unataka kwenda kwa Azma.
Yeah.
Azma bana ameleta corporate ile music video zake kuunganisha rappers wengine. Wajua yule anafanya kwa mapenzi, hafikirii kutengeneza hela kutokana na kile, kwa sababu tayari ndugu yetu ameshajipata kwenye biashara za Azna si huku na nini.
Zingine
Kwa hiyo anachokileta ishara sana kwa bwana Azma.
na amekutana na mishale mingi sana. Watu waambia, bana mnaenda pale mnavalishwa suti tu. Umeona bana, mnavalishwa suti tu. Rap haitaki mambo ya suti ya wapi hayo? Unavaa suti kutoka pale unavua, unavaa shati lako chafu. Kwa hiyo amepigwa mishale mingi sana, which is watu wengi rappers hawa mambo ya branding na wao sasa sio vitu vyao, kwamba yani sasa hivi unaonekana umependeza hapa kwa Sky, alafu ukitoka baadaye unadandia daladala pale. Wewe unataka, kama unataka unadandia daladala, uhalisia na unavyoonekana uwe hivyo.
Kuna interview moja alifanya yule ni Black Queen, yule rapper.
Black
Dada moja tu Black someone.
ndio Black Queen anaitwa, mweusi hivi yule.
Black Queen, yeah. Akasema anawashangaa wasanii wa hip hop wanavyoishi. Kuna msanii juzi tu nimeona anakata kachumbali, sijui kata nyanya, sijui nini.
Katakata nyanya. Sasa huyo ni kimbishi huyo.
Yeah.
Of course, lakini alichozungumza kama hivyo Black Queen, mtamshambulia tu, ila ndo ukweli, kwa sababu kuna clip moja Nick anakata kweli nyanya, lile eneo wanakata nyanya, wanapika ugali, nyuma hivi video inarekodiwa, nyuma kuna chupa za pombe na brandi zao, chupa za maji, vinywaji vikali, siko umeelewa.
Alishambuliwa sana.
Kwa hiyo sasa sometimes wanasema Ili utengeneze biashara, you have to fake it until you make it. Yaani shida zako wewe sio kila mtu azijue. Hizo ni za kwako bana.
Wanasema wanaishi uhalisia, hip hop ni uhalisia.
Sasa ndo hiyo itachelewa, itawachelewesha. Yaani mimi sikatai uhalisia, tuishi uhalisia. But mifumo yetu ya kibiashara inataka uhalisia.
Haitaki.
Sisi tunataka biashara, tunataka pesa. Kama tunataka pesa basi tukubali kuifuata hii mifumo. Ndio maana wanasema dunia ikizunguka, zunguka nayo brother. Mimi inawezekana sina hela ya kula leo, lakini hainizuii mimi kuvaa tai na nikanyosha nguo yangu, nikipita pale watu waone nimenukia na wasikia nanukia. Ndio biashara inavyotengenezwa. Ndio maana hata hawa wasanii wanawaona sasa hivi wanafanya vizuri Bongo Flava, wametoka huko, hao ndio mabingwa wa kufeki. Lakini leo hii wana pesa kweli. Sasa bad luck, ukiwaambia nakwambia hata hawana hela hao.
Yeah.
Hao wengine si ndio mchele mchele hao. Wanatumia utetezi huo, which is very wrong.
Yeah.
Kwa hiyo Azma pia alivyokuja na project zake as a business, unaona alikuwa anapingana na hiyo kitu hiyo. Watu watokee vizuri kwenye video. Njaa bosho ninja unayo wewe huko kwako, sio hapa. Vaa suti, nyonga tai vizuri, tuichape hiyo ili mataasisi, promoters wakitaka kukupa show wakuangalie kwenye jicho lile. Yaani hiyo ndo maana yake. Ndio maana unaona mtu anabeba begi la nguo anaenda Serena pale anashoot video picha na nini. Picha kali. Umpige kizinga cha 10,000 hana. Ila ipo siku atakuwa nayo kwa sababu zile picha watu wanaziona. Watu wanataka kuwa ambassador. Sasa wewe mtu unataka wanakupa ambassador wewe wa kutangaza labda duka la nguo. Wewe mwenyewe mchafu, nani atakupa?
Yeah, ni ngumu.
Yaani hiyo ndo maana kwa watu wa rap music waelewe hiyo na watunza misingi kwamba una fake ili uingize pesa ambayo baadaye utakuja kuishi maisha ya uhalisia kwenye level hiyo. Kwa hiyo kwenye hilo Azma ameleta mapinduzi makubwa na sijui hip hop ina kasumba gani. Namwombea tu ifanikiwe, unless otherwise unaweza kukuta naye pia anachoka, watu watarudi kule kule.
Yeah, na pia analeta tuzo za hip hop, Aznas Hip Hop Awards.
Yeah.
Itakuwa ina kelele nyingi sana najua ikishatolewa, lakini ni at least mtu ameamua kufanya kitu kuizawadia hip hop, sababu hip hop ina mashabiki wengi sana, inastahili kuwa na tuzo zake yenyewe.
Sana sana. Sasa cha kuchekesha tu hivi iangalia. Shout out to my brother pia Disaster Vina. Mwangalie mtu kama Disaster. Disaster kumuona tu haonekani Disaster. Lakini Disaster ana mashabiki wengi na ni very loyal brother.
Anapendwa sana. Noma sana yule.
Yaani usije ukamsema Disaster.
Kwanza interview afanyagi kabisa yule. Mara chache kumshayo kumtafuta mara kadhaa, ngumu kumpata, yeah.
Ataki interview. Kwa sasa nilikuwa najaribu tu kumfikiria mtu kama Disaster leo aseme kwamba okay, anatokea na ajibrandi sasa kwamba bana mimi
Afanye labda show yake mwenyewe headline, atapiga hela sana.
headliner Masaki pale. Piga media tour, unatokea vizuri, pata hela nyingi sana.
Lakini nahisi pia ana maisha labda binafsi, labda ni mtu corporate, labda na kazi zake.
Yaani ngumu kumdefine kwa sababu aweke vitu vyake wazi.
Yeah.
Lakini sasa sisi tunamtazama kama msanii.
Yeah.
Kama anaweza kwenda Dodoma akafanya show, kwa nini usitengeneze ikawa kwa utaratibu mzuri na kwa ukubwa? Lakini ndio hivyo sasa, misingi yao wenyewe wanakuambia bana, haya ndo maisha yetu. Mpaka leo unakuta msanii wa hip hop anakuuzia ngoma kwenye Telegrams, kwenye WhatsApp bana, hiyo ndo hela yangu mimi.
Kwenye WhatsApp. Yeah. Usumbufu.
Kwenye digital, watu wanapiga hela huko. Sawa, we ibiwa, lakini angalia unachokiingiza shilingi ngapi. Hata wauza duka Sky wanafikia waibiwi, wanaibiwa, lakini wanaangalia faida wanapata, msingi upo, tunaendelea maisha.
Wanaibiwa.
Kwa hiyo ni issue tu ya mindset nadhani, kama wata change.
Yeah.
Ndio kilichomkuta kuta Joe pia, Joe kushambuliwa, Joe Makini. Bana wewe vipi? Rap gani unafanya? Ndio haya unakuta Saki na Young Lunya wanapigwa mawe vibaya.
Lakini Joe wanamuoneaga, ishaiongea hii mara kadhaa. Joe ni mtu smart sana.
Very smart brother.
Ni mtu ambaye amejicommercialize vizuri, na ukiangalia mashambulizi anayopewa yako based kwenye wivu tu. Yeah, he's very smart. Juzi kaachia bonge moja ya ngoma na hajawahi yani consistency ya Joe Makini ni ya kuisoma.
Noma sana, noma sana. Noma sana.
Joe wa muda mrefu sana bro, lakini hajawahi kupotea. Kila muda lazima utaona atafanya hiki na hivi ambavyo anapenda pia kushirikisha vipaji tofauti tofauti. Ishara sana kwa Joe Makini.
Shout out kwa J Mo pia. Mimi bwana J Mo ni rapa wangu bora kabisa wa muda wote, mchongaji.
Jemoni ameua sana pia juzi.
Yeah, bro. Ni mtu ambaye ana Anakula sahani moja na rappers wa sasa hivi kwenye flow, uandishi.
Hazeeki yule.
Ah bro, no.
Kwanza ana akili nyingi sana. Yaani Jmo ni mtu anajua vitu vingi sana.
Jemo ya
Yaani ni intellectual.
mtu noma sana. Na ukitaka kuona hivi, ukitaka kujua hicho unachosema, angalia hata anabona watu wote.
Yeah.
Unajua kuna watu wamewawekea watu mipaka, eh? Kuna watu wamewekea mipaka. Wewe nani? Lunya hapa uvuki, lakini
Anaheshimu kila mtu. Yeah, kama juzi ame shout out sana kwa Fred Mula, kampa maua yake, ametupa maua pia kwenye ngoma ambayo nimemshirikisha.
yeah, for real. Bwana mchambuzi, yeah.
Unaona mtu, unajua kwa mfano kama mimi nilivyotoa album, si ndio? Baadhi ya watu wanaweza huyu si mtu wa huyu, si ni mtangazaji tu, wanajudge hivyo, lakini yeye alinipa maua yangu, akanitumia voice note akasema, unajua Sky, nimesikiliza ngoma, yani mzee ni noma, umeua bro.
I see.
Na hii juzi kaongea mwenyewe, yani hata labda limetoka Januari huko, leo mwezi wa 7 anaongea na Dazi na anasifia project yetu mle.
Of course nimeona ile. Yeah.
So unaona ni mtu ambaye hajali, yeye anachojali anachokisikia. Sababu kuna watu wengi wa hip hop wana hivyo. Yani kuna namna watu fulani lazima uishi kwa style fulani ndio wakuheshimu, ndio ule wa kwao.
Maisha yao ili uwe wa kwao. Yeah.
Hasa haipasi kuwa hivyo, unajua. So Jmo kama ulivyosema, yeye anachoangalia alichokisikia ni kikali, sijali unaishi vipi, au sio?
Na hongera by the way. Yeah, project noma sana.
Shukran, shukran.
Mimi mwenyewe umeni surprise sana. Umeni surprise sana, yeah, for sure.
Shukran sana. Yeah, once in a while.
Yeah.
Na sasa hivi ukiniambia nifanye kitu kama hicho siwezi.
Kabisa.
Siwezi, hiyo energy sina.
Yeah.
Energy, mood, time sina, lakini najiuliza niliwezaje kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo nafurahi kwamba hata leo nikisikiliza I did something na pengine inaweza ikawa ika make sense zaidi labda 10 years later.
I see.
Yeah, nafurahi tu kwamba niliweza kufanya something major na kipo hapo.
Yeah, for sure. Sure. Exactly.
Haja mimi niseme asante sana mzee kwa kuja hapa. Nimefurahi, ninapenda unachokifanya.
Thank you, bro.
Uko umechagua lane yako, hauchanganyi mambo mengi, si michezo, si nini.
Yeah.
Wewe umeamua kustick kwenye hiyo na ndio maana umekuwa credible. Nadhani ulijipa jina ambalo linaanza kuwa na maana, credibility.
Bwana, credibility.
Haja the credible.
Kama ulikuwepo wakati ni jina ambalo nilitoa kwenye nini kabisa dictionary. Yeah, wengi wananiambia umekuwa inspired na One the Incredible. No, na mimi sio Haja the Incredible, mimi ni Haja the Credible.
The credibility kwamba unachokisema kina uhakika.
Credibility, yeah. Yeah. Exactly.
Yeah.
Nashukuru sana. I say mimi nakushukuru sana Sky kwa hiki ulichosema, lakini vile vile nisiwe mchoyo wa fadhila nasema.
Shout out sana kwako.
Na mimi bwana mwingi sana wa kushukuru.
Yeah.
Being honest, mimi Haja leo niko hapa. Bwana mnayetutazama bana. Mimi ni kijana wa Simulizi na Sauti. Na nawaambiaga watu mimi bwana ukisikia nimekata ring kabisa, mtaniona na mic yangu hapa.
Absolutely.
Narudi hapa. Kwa hiyo ulinipa sikio kama ambavyo nilisimulia kwenye story yangu mwanzo kabisa. Hujawahi kuniona Sky. Unanisikiliza kwenye simu, unanipigia simu, unanipa dili ya kwenye media ambayo ilikuwa ninaifikiria, hujawahi kuniona, na baadaye ukanipa kazi kwenye kituo chako, haikuwa bahati, na leo tunafanya interview mimi na wewe, ni blessing, na mimi nakushukuru sana.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Mwenyezi Mungu kwa kweli akubariki.
Kabisa.
Nafurahi pia kuona washikaji zangu ambao tumekuwa pamoja.
Mlisota nao.
Bana, nimeona hapa Esco bana anananiwa hapa CX5 analizungusha, ameshika juice ya sijui ya mua ile asubuhi kabisa hii kaka, si mchezo, pamoja na mwanangu pia Chris, na ni watu poa sana.
Yeah.
Mimi hata wakati wananipokea kule, I say ilikuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ninafurahi na natamani kuiona Simulizi na Sauti inaendelea kuwa kubwa. Kuna kuteleza, kuna kuanguka. Tupate sehemu ya kushikilia namna hii.
Au vipi? Au vipi?
Yeah.
Karibu hapa, hapa ni nyumbani na sisi tuko proud na mtu yeyote ambaye amewahi kupita hapa, na wengi sana wamefanikiwa. Si unamkumbuka Simon wewe, Director Bob Sai?
Bwana. Simoni sasa hivi anapaki ndinga tu, anakula bata tu kaka bwana.
Si unaona maisha yake hayo? Yes, na hiyo yote ni kizao letu.
Yeah.
Yeah.
Naelewa, tulikuwa naye pia wote, ni mwanangu pia.
Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba vijana wote ambao wamewahi kupita hapa sasa hivi wamefika sehemu ambapo wanakubalika na wana kijiji chao pia. Au sio?
Kabisa.
Asante sana Haja, kila laheri bwana kwenye show yako. So show yako ni saa
Saa 8 mpaka saa 10 jioni, Monday to Friday.
Oh, nice.
Na ndugu yangu bwana, kaka yangu bwana Platinum alipita banda la TBC pale na Bongo FM juzi. Akaniambia bwana nakuja kwenye show bwana.
Sasa namwambia bwana Diamond nitakufuatilia.
Diamond ni mtu wa hivyo. Diamond na nakupa moyo. Mimi ashaniambia pia hivyo hivyo.
Nakumbuka kuna wakati tulishatengeneza hadi seti kwamba watu fulani watakaa hapa, akija atakaa hapa na hapa. Hiyo naikumbuka hadi leo.
Hamna kitu bwana Diamond. Diamond aliniahidi kabisa nitakuja Sky, nitakuja kwa issue ya Jux nadhani. Nikaongea bana nakuja mzee hivyo na hivyo, lakini naelewa. He's a busy guy.
No.
Yaani sio mtu wa kumpata kirahisi.
Achana, tuache tu na ubizi. Lazima pia Sky tuzungumze ukweli. Unajua tuna Diamond Platnumz ambaye msanii huyu wa kwetu wote huyu.
Yeah.
Alafu kuna Nasib Bwana Abdul, yeye ni CEO na vitu vingine.
Yes.
Sisi tunamtaka Diamond ambaye wakati wote Simba, wakati wote tuko naye.
Tunamtaka Mondi. Tunamtaka Simba.
Okay, anyway, asije basi Simulizi na Sauti ama sijui sehemu yoyote. Achukue watu wake twende Serena pale, tukae naye tufanye naye hiyo interview. Labda pengine anataka kitu cha namna hiyo, lakini kuna
Okay. Kutoa interview moja moja ni ngumu sana kwa sasa. Yeah.
ila inawezekana. Mimi nadhani anaweza kaweka huo utaratibu, kwa sababu unajua alipofika sasa hivi Diamond akija kwenye kituo chako, naye nadhani anajua nguvu yake, anakuongezea mileage sana, umeelewa?
Yeah. Sana. Atanipa hela sana bwana Mondi.
Atatupa pesa nyingi. Lakini sasa ndo malipo yake kwa watu ambao wamemsupport.
Yes.
Utatulipa nini? Sky yuko pale anamzungumza Diamond since miaka hiyo.
Atulipe kwa namna hiyo. Akinipa masaa mawili ya interview naye, mbona nitaziokota sana hizo views na hela.
Kabisa. Kwa hiyo tunakuomba bwana Diamond bwana. Nafikiri inabidi afikirie kwenye hilo.
Au sio?
Yeah.
Haja, asante sana kwa kuja hapa mzee, kila laheri.
Shukrani sana, kazi njema brother.
Au sio?
Oh yeah.
Niseme asante pia kwa wale ambao wamekuwa nasi kwenye mahojiano haya. Follow Haja the Credible Instagram au Dr. Upupu uweze kuona anavyochambua, na amekuwa akipata engagement noma kabisa, watu wanamuelewa sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, hadi wakati mwingine, kwa heri.